Bwana Yesu asifiwe sana, wapendwa wasikilizaji. Nachukua nafasi hii kuweza kukusalimu katika jina la Bwana. Kama unavyofahamu, leo ni siku yetu nzuri sana ya usiku wa kubadilisha matokeo, lakini kwenye huduma ya Heart of Worship ni siku yetu nyingine nzuri sana kwa sababu tumetimiza mwaka wa 4 wa huduma yetu, na pindi Minister Mocky atakapoanza kuzungumza atalizungumzia ili jambo kwa upana mkubwa na kwa marefu makubwa, namna ambavyo Mungu amekuwa mwaminifu sio tu kwetu sisi, hata kwa wewe ndugu ambaye unanisikiliza. Lakini muda huu ni kukaribishe kwenye kipindi chetu kizuri sana cha usiku wa kubadilisha matokeo, na kama unavyofahamu tuko mwanzoni kabisa mwa mwaka na tunatembea kwenye mwaka wa kuridhiwa na Bwana, lakini pia na kutembea na kibali kisichozuilika. Lakini pia nikukumbushe kwamba Jumapili ya tarehe 28 tuna ibada zetu kama kawaida katika madhabahu yetu ya Heart of Worship, na ibada ya kwanza itaanza saa 3 kamili. Sasa wewe mtu ambaye unataka kuonana na mtumishi wa Mungu Minister Mocky kwa ajili ya one to one, ninaomba sana uwe na amani na hili jambo, kwa sababu bado napokea simu nyingi sana, watu mnalalamika, tunatamani kumuona mtumishi wa Mungu ofisini. Jamani, kwa sasa hivi mtumishi wa Mungu kumuona ofisini bado Roho Mtakatifu hajampa nafasi. Lakini sio tu japo hajampa nafasi, ana muda mchache sana wa kuwepo ofisini. Kwa hiyo Mungu amempa namna hii ili aweze kuwafikia watu wengi na kuweza kuwahudumia kwa haraka. Kwa hiyo wewe unayetamani kukutana na mtumishi wa Mungu, basi wahi saa 3 kamili. Na una changamoto gani? Changamoto zote ambazo unazipitia, unatamani kuona Mungu anakusaidia juu ya uchumi, unatamani kuona uchumi wa ndugu zako unafanikiwa, unatamani kuona jambo lolote, njoo saa 3 kamili. Tutakupa utaratibu mzuri na mtumishi wa Mungu atakapofika tu atakuwekea mkono na nguvu za Mungu zitakushukia na utaweza kufanikiwa. Na wala usiwe na shaka, tupitie kwenye social media yetu, sana sana Instagram, utaona shuhuda nyingi. Kama hujawahi kupitia, kaangalie uone vitu ambavyo Mungu anafanya. Kwa hiyo huwe na amani, mkono wa Mungu utakufikia. Lakini baada ya hapo saa 5 kamili mpaka saa 7 mtumishi wa Mungu ataingia kwenye session maalum ambayo tumekuwa ni muendelezo tangu tumeanza. Kwa hiyo kama hujawahi kuandika maombi 6, hakikisha andika maombi yako 6, kwa sababu yataendelea kuwekwa wakfu. Mtumishi wa Mungu Minister Mocky amesema kabla mwezi huu haujaisha, ambao kesho kutwa tu tunamaliza mwezi, kuna vitu vikubwa ambavyo tutaona kuviona Mungu anaendelea kuvifanya. Lakini baada ya hapo ataendelea na somo la kushughulika na majira na nyakati, ili muda wa kujibiwa ukifika visimame upande wako na usichelewe kujibiwa. Kwa hiyo tutaendelea atatuelekeza namna majira na nyakati vinashughulikiwaje ili uweze kujibiwa kwa haraka. Lakini tu baada ya hapo saa 7 mpaka saa 12 tutaingia kwenye ibada nyingine ambayo mtumishi wa Mungu anasimama na kichwa kinachosema kujenga utaratibu mpya wa kimadhabahu kwenye familia utakao kupitisha kwenye kibali kisichozuilika. Kwa hiyo Mungu atakavyomuelekeza, kwa hiyo kila kitu kitaendekana kitaenda sawa sawa. Kwa hiyo muda huu ninaomba nimkaribishe Minister Mocky. Najua hana vitu vingi vya kusema na sisi. Mama, karibu sana.
Amen. Naomba tumshukuru Mungu, alafu tutaingia kwenye session inayofuata.
Amen. Amen.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya uaminifu wako na asante kwa ajili ya kila kitu ambacho umekusudia kukifanya kwenye maisha yetu. Tunakurudishia sifa, heshima na utukufu kwa nafasi hii ambayo umetupa. That's how far you have taken us, O Lord.
Amen.
Na usiku wa leo Mungu, tuko tayari tena kujifunza kutoka madhabahuni pako, tuko tayari tena kukuona wewe, tuko tayari tena zile huzuni zetu zibadilishwe kuwa furaha, tuko tayari tena sintofahamu zetu zibadilishwe kuwa ufahamu, tuko tayari tena kuona unatuchukua hatua nyingine kubwa.
Amen. Amen. Amen.
Wewe ambaye umetupa neema ya kusherehekea mwaka wa 4 kwenye huduma, umetupa nafasi ya kuona mkono wako kwa kipindi hicho, e Bwana, katika udogo wetu na uchache wetu ulitutokezea na ulituonekania.
Amen. Amen. Amen.
Tunakurudishia sifa, tunakurudishia heshima, tunakurudishia utukufu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen.
Tunamshukuru sana Mungu kwa namna ambavyo ametupa neema.
Amen.
Kuna ile nyimbo ambayo mwanangu Victor huwa anapenda kuimba, jana ilikuwa giza, leo imefanyika nuru, mwanga, whatever the case is, amefanyika nuru.
Amen. Hivyo hivyo amefanyika nuru.
Lakini anasema jana ilikuwa giza kwangu, leo imefanyika nuru. Yani hiyo ni definition ndogo ya kitu ambacho Mungu ametufanyia.
Tumeziona baraka za Bwana, tumeuona upendo wake, tumeona vitu vingi mno, na kabla ya kusema neno lolote tunatamani kumwambia Mungu asante, kwa sababu isingekuwa yeye tusingekuwa tumefika hapa tulipo na wala tusingekuwa tumefanikiwa kwenye jambo lolote.
Mm. Amen. Amen. Mm. Kabisa. Mm. Amen.
Kwa hiyo nikasema kabla hatujaingia kwenye session ya leo na vitu ambavyo Roho Mtakatifu amenielekeza kuvifanya na kuviongelea, tupaze sauti za shukrani mbele za Mungu kwa pamoja, tumwambie Mungu asante, na kule mwishoni tutakuwa na sadaka shukrani, au kama unaongozwa na Roho Mtakatifu kutoa sadaka yako sasa, au utaitoa Jumapili, whatever ambavyo wewe unasikia kufanya moyoni mwako.
Mm. Mm. Amen. Mm. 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 Mm.
Baba, katika jina la Yesu Mungu tunasema asante kwa ajili ya wema na fadhili zako.
Yamanda ya katarabasa kataya yendo basha katarabasokotaya riko manda ya kabasakataya rikarabashakataya mande zeda baba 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 shakataya zobadi handa ya karamanda roko bashaka masakataya mande yekoroboshaka basakatala manda katika jina la Yesu Kristo.
Na kabahante kaya, kabla ya lolote Bwana, hata katika ufupi huu wa muda tunakushukuru. Asante kwa ajili ya mwaka wa 4 ambao tunauanza kwenye huduma. Asante kwa namna ambavyo umekuwa Mungu kwetu, umekuwa baba kwetu, umekuwa kiongozi kwetu. Tunasema asante Mfalme wa amani. Tunakurudishia wewe sifa, tunakurudishia wewe heshima, tunakurudishia wewe utukufu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante kwa wema wako, asante kwa mkono wako ulio mkuu kwetu.
Amen.
Amen.
Amen. Tunamshukuru sana Mungu.
Mm,
Tumeona ni vema kwa sababu leo ni siku yenyewe, tarehe 26 mwezi wa kwanza 2020, huduma yetu ilianza na tumemwona sana Mungu akitutetea.
mm, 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 mm,
Yaani sio kila kitu tutaweza kukikumbuka on the spot, lakini uwezo wa Mungu ulikuwa ni mkubwa sana. Hii wiki ni wiki ya kutengeneza utaratibu mpya.
mm, amen.
Tumevunja utaratibu wa zamani, tumeondoa madhara ya utaratibu wa zamani,
Mm, mm, amen.
na sasa tunapaswa kutengeneza utaratibu mpya.
Mm,
Neno la Mungu linasema kazi yetu sio tu kuvunja lakini na kujenga, sio tu kubomoa lakini na kurudishia inavyotakiwa kuwa.
amen. Mm,
Kwa hiyo kwenye hili wiki lote ambalo tuna nafasi ya kujenga, ni vizuri sana tujue ya kwamba kila utaratibu unapoondolewa lazima mwingine uwekwe.
mm, amen.
Na popote ambapo neno la Mungu linasema mapepo yakiwa yametolewa pakabakia kuwa wazi, wanarudi pepo saba wabaya nini?
Mm, mm, wingi zaidi.
Wabaya zaidi.
Mm,
Kwa hiyo ni vizuri sana kila mtu anayenisikiliza na umeshiriki ibada zetu, basi make sure you are there on Sunday. Lakini ukiacha hivyo, Jumapili ni siku yetu kubwa sana ya kumwambia Mungu asante na kuanza msimu mpya.
mm,
Wote wanafahamu wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri kwenda Kanaani, walikuwa wanatoka kwenye msimu wa zamani wanaingia kwenye msimu nini mpya.
mm, mm, mm,
Kwa hiyo Jumapili ni siku kubwa sana ambayo tutaanza upya na Mungu kwa ajili ya 2024.
mm,
Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye Mungu amekupa neema ya kuwa kati ya watu ambao wanasali au amekupa nafasi ya kuona Mungu akifanya kitu kwenye madhabahu, basi usiache kuwepo pale.
mm. Amen.
Make sure you are showing up pale, beba sadaka yako ya shukrani.
Mm,
Tutakuwa na sadaka ya nini ya shukrani?
mm,
Una neno la asante la kumwambia Mungu, uje nalo.
mm.
Una kitu Mungu amefanya, una evidence ya kumuonesha, beba uje nayo.
Amen.
Na kuna watu ambao wamekuwa wanatuma message kuulizia, mama nataka nitengeneze keki, mama nataka nifanye hivi. Sadaka yoyote ambayo unaongozwa kuibeba, njoo nayo.
Mm,
Muda wa sadaka utaita sadaka yako wapi mbele.
mm.
Hatutakuwa na sherehe za kula na kunywa, hatuna hayo maagizo.
Amen.
Lakini tutakuwa na festivities za kumwambia Mungu asante, za kumimina mioyo yetu mbele za Bwana, na baada ya hapo tutakuwa na matamko maalum ya kuanza msimu nini?
Mm, mm.
Kuanza msimu mpya.
Amen.
Tutakuwa na neno maalum. Nitakupitisha kwenye somo leo utanielewa.
Mm,
Lakini dada, kwenye hii miaka 4 natamani kuna watu ambao wana maono na not necessarily ya huduma.
mm, mm,
Una maono yako ya kuanza biashara, una maono yako ya ndoa, una maana ndoa nayo ni maono kwa wasichana, watu wanaandika kabisa na wanamuomba Mungu awasaidie.
mm, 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 mm,
Una maono yako ya kuingia kazini, una vision yako kubwa.
mm,
Unakumbuka kwa mfano kama wewe ulikuwa na ile vision inaitwa Melebi Tetemesha Jiji.
mm. Lakini mama, sawa ndio, lakini nilitetemesha kwa ule muda.
Naona kama yale maono ulitetemesha nini?
Unajua si unakuwa na vision yako alafu Mungu anakuwa na vision yake kwa wewe mtu.
Ndio. Ehe.
Kwa hiyo kile kipindi nikiwa
Mimi niliona kama ulikuwa ukitaka kutetemesha, Mungu ndo anakutetemesha.
hapana. Kwa hiyo nilivyosema mimi nitakuwa nimelebi tetemesha jiji kwa mfumo ule, Mungu aliniambia ni kweli wewe ni tetemesha jiji, lakini sio kwa njia hiyo.
Ehe. Ila hautatetemesha kwa staili hiyo.
Yes, utatetemesha kwa huko. Kwa hiyo nilikuwa napatia patia maono, lakini unajua yalikuwa hajajanyoka vizuri.
Ehe. Maono title ilikuwa ni sawa, lakini content zilikuwa ni tofauti.
Lakini kwa maana yake nini?
Manake ehe, lakini endelea.
Lakini kwa kipindi kile nilichokuwa nakiona cha kutetemesha, nilikuwa natetemesha.
Mele.
Nilikuwa natetemesha mitaa. Nilikuwa natetemesha watu naokaa nao. Afu mama unacheka, ni kweli.
Mele, kwani mimi nimecheka nimebisha?
Nimetetemesha shule nilizosoma.
Tetemesha. Kwa hiyo usione tunatetemesha vitu sasa hivi.
Watu umeweza kutetemesha siku nyingi bwana.
Tumeweza kutetemesha siku nyingi.
Ehe, sasa mimi nacheka kwa sababu nakumbuka the story behind, nakumbuka na vitu.
Yes.
Kwa hiyo kila mtu alikuwa na vision yake na nini.
Story ilikuwa mimi niolewe na mtoto wa mfalme. Navyopenda ndoa tangu miaka hii.
Yaani msichana mdogo jamani, hivi ulikuwa form 1 nadhani.
Ndiyo, lakini nataka ni vision.
Hivi sasa uolewe na mtoto wa mfalme, unamtoa wapi Mele wewe?
Sasa ndo sijui kwa anatoka wapi, lakini mimi nilikuwa naona naolewa na mtoto wa mfalme.
Mara sijui anasimamisha gari eh?
Lakini mama kujiona unaolewa na mtoto wa mfalme, maana mimi nilikuwa najiona ni princess.
Ni sawa, lakini point yangu ni kwamba you are too young.
Yes.
Ndio maana nikasema title ilikuwa ni sawa, content zilikuwa ni nini? Ni galasa. Yani content ndo zilikataa uwezo wa kufanya.
Mama, huo ni uwezo ambao Mungu anakuwa anaweka ndani ya mtu.
Kiana. Kwa hiyo unakuta kila mtu anakuwa na vision yake na ana namna ambavyo anatamani mambo yaende. Sasa unajua kuna kitu kingine ambacho watu wengine wamepewa hiyo zawadi ya kukua, wengine bado hawajapewa. Kila vision ambayo mtu anakuwa nayo, mwingine anaweza kuona. Yaani unajua kuna vision kama neno, sawa eh? Lakini kuna neno ambalo limeshazaa mwili, limekaa kwenye macho yako. When you think about it you see.
Amen.
Hiyo ni power of nini? Imagination. Yaani unajiona Prince amesimamisha gari, anasema mwite yule msichana.
Jamani, we nilisimamisha msafara.
Eh? Msichana unamengenyuka mwenye hapo kiuno moja. Ile mbele bwana, unaona. Kwa hiyo huo ni uwezo wa kwanza. Kwa nini nimeanzia hapo? Kila mtu kwenye huu mwaka ana maono yake, ana namna ambavyo anataka vitu viende. Lakini dada, kwenye hii miaka 4 ambayo sisi tumekaa kwenye huu mchakato, mambo hayakuwa nini?
Mepesi.
Mepesi.
Amen.
Vile tunaambiwa au ndo wanaitaga kilimo cha makaratasi, kwamba tikiti moja utatumia 400 kulilima, utatumia 100 kulipalilia, hiyo ni shilingi 500. Sijui ukija kuliuza 4500, mara matikiti mangapi, unashangaa una milioni 100 ya kwenye makaratasi. Lakini go to the field and see. Vitu vinakuwa ni nini? Tofauti kabisa. And that's how business is. Yaani mara nyingi mtu ambaye anakuwa na vision kwenye biashara, kama haujaifanyia kazi kwa muda mrefu na ukaconsider baadhi ya vitu, inakuja inakupiga sana baadaye. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya miaka 4 ambayo Mungu ametupa na kwa namna ambavyo ametuchukua hatua mbalimbali. Lakini nilikuwa natamani labda wewe uniambie vitu viwili dada, ambavyo tangu tumeanza huduma, kumbuka tumeanza huduma tulikuwa tunafanya ibada mara moja kwa mwezi. Tumekuwa mpaka mwaka jana tukaanza kufanya kila Jumapili. Ehe. Ni nini ambacho wewe umejifunza? Hata kitu kimoja tu. Na kwa nini nasema tuongee hili jambo? Kwa sababu watu wana maono. Lakini wengi hawajui ukweli kuhusu maono walio nayo.
Nayo.
Wanajua uongo waliosoma Google. Wanajua uongo wanaoambiwa na ndugu, kwa sababu sio kweli kwamba kila kitu anachokwambia ndugu ni nini, ni sahihi au ni ukweli.
Ni usahihi.
Ndugu atakwambia wewe fungua tu duka, M-Pesa na Tigo Pesa vinalipa. Sisi tuliokaa kwenye maduka tunajua ukweli kwamba mzunguko ukishakuwa mdogo hauwezi kufanya maisha na M-Pesa na Tigo Pesa.
Amen.
Fungua duka la chakula, unaona duka la mangi. Sio kweli. Mtu kama ananisikia a comment hapo chini. Huwezi ukaniambia faida ya shilingi 200 200 wanakuja wateja wanne, utafanya maisha. Maisha gani unayofanya pale?
Amna.
Hamna maisha. Sasa unajua watu wengi wakiwa na vision hawatafuti uhalisia wa mambo, ila wao wanakaa kwenye fake reality. Mtu anajiona nimevaa Gucci na anajiona amevaa brands za aina mbalimbali. Una uhakika aliyevaa anatoa hela kwenye duka lake la mangi? Cause mimi na marafiki na wewe Melebu unajua ambao wanafanya biashara lakini hawali nini biashara. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapotengeneza utaratibu mpya, tunasema tumebomoa utaratibu wa zamani wa nguvu za giza, tunatengeneza utaratibu mpya wa kutupitisha kwenye kibali kisichozuilika.
Amen.
Nikasema kwa sababu leo ni our fourth year anniversary, basi tujipe nafasi na mtu mwingine asikie sisi tumejifunza nini. Kuna vitu gani ambavyo tulikuwa hatuvielewi? Mungu alitembeaje na sisi? Kwa sababu pia hata Mungu anavyokuambia ukiwa unaanza, sivyo anapotembea na wewe mkiwa kwenye mziki.
Amen.
Umenielewa? Kwa hiyo naomba nikupe nafasi alafu mimi nitatake kuanzia hapo.
Amen. Cha kwanza mama, labda cha kusema ndani ya miaka 4 hii mizima nimejifunza nini wakati tukiwa tunaanza kabisa. Cha kwanza mama, mimi nimejifunza maono ni halisi. Kwa sababu kila kitu ambacho watu wanakiona mwanzo kilikuwa kwenye maono. Na unaposema wakati mwingine unakuwa kama chizi.
Ndio maana unapokuwa na maono, kama hauna mtu sahihi ambaye Mungu amekupa, usimwambie mtu hicho kitu, wanaweza wakaua maono yako.
Mm. Mm.
Ehe. Alafu yani niseme kwamba kwa sababu kila kitu unachokiona, of course kuna maono ambayo mtu hayaanzi kutoka, hayatoki tu from nowhere mama.
Mm.
Maono yoyote unayokuwa nayo mwanzo yanashushwa, unaweza kusema nina kiu ya jambo fulani.
Mm.
Nyuma yake kuna roho inacholeta hicho nini, hiyo kiu.
Hiyo kiu.
Kwa sababu sisi tunaweza sema maono tuliona mwanzo tulipata vision, tukaota ndoto, alafu unaanza kusikia sauti.
Mm. Mm. Mm.
Sasa unaweza ukasikia sauti sahihi na unaweza usisikia sauti sahihi.
Mm.
Ndio maana unapokaa katika uwepo wa Bwana unakusaidia kujua nilichosikia ni cha Mungu au nilichosikia ni cha kwangu.
Yes.
Of course sisi tulipata haya maono tukiwa ndani ya huduma, tukiwa kwenye ibada, tukiwa bado tunaenda na Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mungu alisema na sisi tukiwa kwenye uwepo wake. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye maono ambayo labda yalianza tu, na hakuna maono mama yanayoanza tu, labda niseme yes.
Mm. Mm. Yes.
Kwa hiyo inawezekana ulikuwa umekuja una wazo dogo, lakini ukiwa kwenye uwepo wa Mungu, Mungu akaendelea kulisema mpaka ukiliangalia ulielewi.
Mm.
Kwa hiyo hayo maono unayoona ni halisi, japo yanachekesha kiasi gani.
Mm. Mm. Yes.
Lakini cha pili mama, nilichojifunza mbali na maono ni halisi, Mungu ni halisi.
Yes.
Ana uwezo wa kufanya maono ulionayo yakawa kwenye uhalisia, yakashikika, ukayaishi.
Mm.
Japo kiukweli tunachopoteza kwenye uhalisia, njia inakuwa sio rahisi.
Mm.
Haijalishi njia inakuwa ngumu kiasi gani, kwa sababu maono mengine ili yatokee unahitaji kulipa gharama kubwa.
Mm. Yes, tutaelezea vitu vyote.
Yes, gharama inawezekana isiwe fedha, gharama inawezekana ikawa ni namna ya maisha unayoishi.
Mm. Unayoishi. Yes.
Gharama inawezekana ni kupoteza ndugu, kupoteza marafiki, kupoteza vitu vingi sana.
Yes. Mm.
Kwa hiyo kama utakuwa tayari kukisimamia kile kitu ambacho unakitaka, lazima uwe tayari kukilipia nini gharama.
Mm. Mm. Mm.
Nakumbuka zamani mama, tulikuwa na kawaida kumwambia Mungu, tembea na sisi kwenye njia, hata kama unaelekea kwenye makorongo pita na sisi, hata kama unaelekea sijui kwenye jangwa pita.
Yes. Mm. Yes.
Ukiwa unaomba unakuwa ujui, ili Mungu aanze kutembea na wewe, anaanza kukutoa mahali ulipo, anakupeleka kweli kwenye makorongo. Hiyo ndio njia sahihi ya Mungu.
Mm.
Sasa mtu unaweza ukaenda kule, kwa sababu kila mtu akukuonyesha unachokifanya sio sahihi, kinakuwa ni wengi kuliko wanaokuambia unaofanya sahihi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo maono ni halisi, na Mungu anayetimiza hayo maono pia nini mama, ni halisi.
Mm. Ni halisi. Mm.
Lakini pia kwenye huu mwaka mzima, kama watu ambavyo wanasema labda walibarikiwa, Mungu aliwasaidia, Mungu aliwabadilisha, Mungu alijibu maombi yao, ndivyo sisi kwetu huduma imetusaidia.
Mm.
Mimi nimejibiwa sana mama kwenye huduma.
Mm.
Maisha yangu yametengenezwa sana kwenye huduma.
Amen. Amen.
Yaani nikiwa kwenye huduma, nikiwa namsikiliza Minister Mocky, Minister Mocky amenisaidia sana kujijua mimi ni nani.
Mm. Mm.
Amenisaidia sana kukata desire za usichana na kuziangalia desire za Mungu.
Mm. Mm.
Imenisaidia sana kujua mama, ndoa sio mafanikio, ndoa ni majukumu, na ndoa ni faida ndio, lakini inaweza ikawa ni hasara.
Mm. Mm.
Kwa sababu mwanzo nilikuwa najitegemea mwenyewe, ghafla ninaingiza jukumu la kuwa na jingine na mtu mwingine.
Mm. Jingine. Yes. Yes.
Lakini pia ndoa ni tuseme ni mfumo mpya, ni lango jipya ambalo lina utaratibu wake.
Mm.
Nakutana na mtu ambaye ana misingi yake na una utaratibu wake. Labda mimi naomba nje mara 3 kwa mwezi, mume hataki, utakaa ndani.
Na, yeah.
Sasa ni vitu vingi.
Mm.
Kwa hiyo hata unapoenda huko, huduma imenifunua macho yangu niweze kuona uhalisia wa vitu, niko tayari.
Amen.
Lakini pia huduma mama imenipa kuwa kusubiri. Kuna wakati nataka sana kitu mwaka huu, lakini Mungu anataka nini?
Mm.
Niko tayari kusikiliza Mungu anachokitaka. Niko tayari kuvunja desire zangu.
Mm.
Niko tayari kuto kufuata watu wengi, kwa sababu pale unaweza ukasema watu wengi simameni, wote tumenunua magari, mimi nataka, lakini Mungu hataki niwe na gari mwaka huu.
Mm.
Niko tayari kujua nini mapenzi ya Mungu kwenye maisha yangu.
Mm.
Kwa hiyo mimi kupitia mama huduma ndani ya miaka 3 nilivyokaa chini ya mtumishi Minister Mocky, kwa kweli na ndani ya uwepo wa Bwana imenisaidia sana.
Ndiyo. Mm.
Nilipata nafasi nzuri ya kulia mbele za Bwana, nikapata nafasi nzuri ya kuomba mbele za Bwana, nikapata nafasi nzuri ya kujichambua na kujijua mimi ni nani, na nafasi ya kukubali sasa Mungu aanze kutembea na mimi.
Amen. Amen. Mm. Mm. Na wewe.
Yes, alafu kukubali kwamba Mungu aliponiita aliniita mimi, na Mungu anaposema anasema na mimi vitu, kuondokana na wimbi la namna ambavyo vitu vinakuwepo.
Yes.
Sasa sijajua kama nimeweza kujibu kwa uzuri mama, lakini yes.
Mm. Yes, umejibu vizuri sana kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo mimi nilikuwa nataka niviseme, umeviongea in general, ni tofauti kwa sababu nilikuwa nimekiandika kitu kimoja kimoja.
Yes, yeah.
Lakini vitu vyote hivyo ni namna ambavyo Mungu ametembea na sisi.
Yes.
Na sio tu vimetokea kwako, vimetokea mpaka na kwangu pia, we ni shahidi. Kuna vitu tume experience hatujawahi ku experience kabla, kuna namna tumeona mambo, lakini kwenye moyo wangu sijui ni nani ambaye ana vision. Sijui ni nani ambaye anataka kwenda mbali. Unajua dada, kati ya kitu ambacho mimi na wewe tunacho, sisi sio wachache na hatupendi vitu vichache.
Yaani hata shopping ya kawaida tu, sio mtu wa kujinunulia perfume moja.
Mm. Mm.
Tangu kipindi kile hatuna hela.
Mm.
Bora uwe na shilingi 5,000 ununue perfume 4. Yaani sisi sio watu wa kukaa kwenye uchache.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni watu ambao ukisikiliza vision ambayo tunayo unaweza ukacheka sana.
Mm.
Unaweza ukashangaa sana.
Mm.
Unakumbuka siku moja nilikuwa naangalia, sikumbuki ilikuwa ni ceremony ya nani dada.
Mm.
Nikakwambia unaona hivi kanisa letu unajua litakuja kuwa kubwa zaidi ya lile.
Yes.
Ukacheka afu ukaniambia dada litakuwa. Kwa sababu hata hapa penye tulipo mimi siamini kama tumefika hapa nini tulipo, kwa sababu tunajua tulikotoka.
Mm. Mm. Tulipo, yes. Mm.
Lakini kitu cha kwanza kabisa ambacho natamani mtu ambaye una vision yako ukijue, yani kama unaweza kuandika hivi vitu leo andika, because I don't talk about this every day.
Mm. Mm. Mm.
Hatutakuwa na session kama hizi every day kwa sababu mambo ni nini ni mengi.
Mm. Mm.
Kitu cha kwanza, maono yako watu hawatayakubali.
Mm. Kabisa.
Yaani siku ya kwanza ile unaosema maono yako, people will reject you.
Mm. Mm. Mm.
Yaani hilo ni jambo la kwanza na la msingi ambalo kila mtu lazima afanye nini, alijue.
Mm.
Yusufu anaenda kuambia kaka zake, I had a vision, I've seen you guys, mnainama, mnafanya hivi.
Mm. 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 Mm.
Wakasema uchizi nini?
Mm.
Usije ukadhani hata siku moja unamwambia mtu nataka nifungue genge katikati ya hoteli za kitalii akakuelewa.
Mm. Mm.
Hakuna mtu atakayekubali maono ulionayo.
Mm.
Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza kabisa kila mtu afanye nini, akijue. Na kwa nini wanakataa? Kwa sababu yanaitwa maono yako. Ndio maana ndio kitu cha kwanza nakisema wewe.
Mm. Mm.
Wewe ndio uliyeona, wewe ndio unayesikia moyoni, wewe ndio uliyepewa maelekezo ya kwamba Amoke, nataka nikupeleke Marekani na nitakupa waumini 700,000.
Mm. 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 Mm.
Unamwambia mtu wewe ni Mtanzania.
Mm.
How can you go and open a church in America? Na liwe na watu nini?
Mm.
7,000, haiwezekani.
Mm.
Kwa hiyo kitu cha kwanza, usishtushwe unapoona unamwambia mtu maono yako afa anafanya nini?
Mm. Anayakataa.
Anayakataa, regardless of how big that person is.
Mm.
Sisi tunawaambiaga watu wakubwa maono yetu na wote wamefanyeje?
Wameyakataa.
Wamekataa.
Kwanza wanasema hivyo vitu haviwezekaniki, havipo hivyo vitu, lakini wewe ndo unachokiona, ndicho unachokiota.
Nda havipo. Hicho unachotaka ndo unachokitamani.
Alafu saa ingine mama, maono ni kama ukichaa, kwa sababu unaweza ukakaa tu hivi ukaanza kuwaza, naona hivi, natamani iwe hivi, natamani iwe hivi, hivyo vitu vinakuwa. Sasa unapokaa kwenye uwepo wa Mungu ndo labda mama hivyo unasema Mungu anasaidia.
Yes. Ndo nimesema hivyo mara ya kwanza kwa sababu wewe unakumbuka Melebi, wakati mimi natamani sana healing and miracles, nilikuwa ninakueleza every day, na kila niliyekuwa namwambia alikuwa anakataa.
Mm. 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 Yes. Mm. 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 Hicho kitu hakipo, umekiona wapi?
Hakipo. Umeona wapi?
Mm.
Hakiwezekani.
Mm.
Mambo kama yote ni fake.
Mm.
Hakuna genuine miracles and healing.
Mm.
Hiyo ni phase ya kwanza.
Mm.
Phase ya pili, wakikubali ni kwa sababu wanajua ufiki.
E, wanaamua tu wakukubalie umalize story.
Wakukubalie tu. Unajua kama ile unavyomwambia mtoto anavyokuambia mama, utanipeleka Marekani.
Mm. Anambia ndio nitakupeleka.
Unamjibu wewe, kesho asubuhi nakupeleka.
Mm.
Mama, utanunulia nguo ya Christmas, kumbe huna hata 100.
Mm.
Wakikubali wanajua ufiki.
Mm.
Sasa number one haters ni wale uliowaambia maono yako siku ya kwanza.
Mm.
Kwa sababu wamekuwekea nini? Wamekuwekea kuna story moja bwana nimeikumbuka hapa Melebi. Unakumbuka kuna mdogo wetu mmoja alitutumiaga picha ya boyfriend wake.
Mm.
Akawa mzuri kweli yule kaka.
Yeah, nakumbuka.
Unakumbuka?
Eh.
Tukamwangalia tukaumia sana moyo.
Mm.
Baadaye tukasema hebu tujievaluate.
Kwa nini tumeumia moyo?
Kwa nini tumeumia moyo? Unakumbuka jibu tulokuja nalo?
Tukasema kwa sababu tulimcholea mstari, hatukujua anaweza akapendwa na mtu kama huyu.
Ndiyo. Kama huyu.
Nakumbuka
Yeye alitutumia sisi kwa upendo mno, anatushirikisha maono yake.
yake. Mm.
Sisi tulishamuona ni bogus, ni mjinga, hawezi kufika pale.
Mm. Mm. Mm.
Tena mpaka tukauliza hivi akijua jinsi ambavyo tunasema haya maneno jamani, mtu alivyotuamini, tuliishia kwenye toba na kumwambia Mungu tusamee.
Jamani, tulishangaa. Yes. Mm. Mm.
Lakini ni kwa sababu alipoyaleta maono yake hatukuyakubali, na tulipoyaangalia tuliona this is too much, hawezi kuwa na mtu kama huyu.
Mm. Mm. Huyu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Kwa hiyo watu wataview unachowaambia, halafu watajua ufiki.
Mm.
Kwa hiyo kuna wengine ambao utafikiri wanakusupport, hawakusupport toka day one, wanangoja udondoke wakwambie tulikwambia.
Mm. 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 Mm.
Sasa hapo ndipo watu waga wanachanganya marafiki wa kweli na secret enemies.
Mm. Mm.
Hawa ndio waga wanaitwa nini? Secret enemies.
Mm.
Wale watu ambao hata anguko lako na wao hawawezi kukubaliana mkaanguka wote. Atakwambia mna shida, vision yako ni nini? Wewe unataka nifungue kanisa nini nini nini, au unataka niwe na biashara ambayo nitakwenda kuchukua mizigo China. Atakwambia sawa, mna shida, utanieleza tu maono yako.
Mm.
Kila ukimpigia atakwambia nimekuombea dia, unaendeleaje?
Mm.
Nimekuombea dia, unaendeleaje? Lakini hautamwona akiweka effort physical kwenye unachokifanya.
Mm. Mm.
Hata akisema naomba proposal yako nisome, hata akikwambia nielezee in details unachotaka kukifanya.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu yoyote mwenye vision usikatishwe tamaa na haya mambo.
Mm. Amen.
Huu ndio unaitwa nini? Mwanzo.
Amen. Mm.
Unasikia ninachosema? Kitu cha pili, unapofanikiwa kutengeneza maono yako kwenye uchache ule uliouona, watu wa kwanza watakaokuja wataanza nyoka.
Mm. Mm.
Kwa sababu chochote kinachoanza mchawi lazima awepo kuhakikisha anakichunguza, kuhakikisha anaona akiendi mpaka wapi.
Mm. Mm. Mm.
Ndio sababu kwa nini tunapiga sana nini uchawi.
Mm.
Kwa sababu nyoka akikaa muda ambao wewe umjui anakula vitu mle ndani.
Mm.
Mgeni wa kwanza bustanini alikuwa ni nani? Nyoka.
Nyoka. Mm.
Sio kwamba wanyama wengine hawakuwepo.
Mm.
Tena alienda kuchallenge maono ambayo Adamu aliambiwa na Mungu.
Mm.
Eti Mungu amesema.
Mm.
Kwa hiyo atakuja mtu kwa ajili ya kukuchallenge na wewe hautamuona kwa wepesi kwa sababu atakuwa mwerevu. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye maono, mfanyakazi wako wa kwanza, partner wako wa kwanza, wachunguze sana wale watu.
Mm. Mm.
Kwa sababu hata sisi tuliwaona nyoka tulipoanza.
Mm. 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 Mm.
Unaelewa ninachosema?
Amen.
Unakumbuka kipindi kile toka kwenye ushering alikuja msichana mchawi?
Mm.
Na siku ya mwisho akaja na nazi mbili, akaja na ndizi, ananipa mimi nikale.
Mm. Mm. Mm.
Ukimwangalia hivi, huwezi kuamini.
Mm. Mm.
Na tulichelewa mno kwa sababu unakumbuka kipindi ambacho tunaanza, tunaendelea na huduma kwa sababu tulikuwa tunafanya once a month.
Mm.
Unakumbuka yule dada, wewe unawapa watu maelekezo, ombeni hivi, yeye anawatoa watu anawaelekeza nje ya huduma.
Mm.
Twendeni tukaombe hivi. Kwa that was very very bad.
Mm. Mm.
Ulipokuwa na vision yako, jua mgeni wako wa kwanza ni nyoka.
Mm.
Ndio maana hata watu wanasema ukiona umehamia mtaani, jirani wa kwanza anakuja mbio mbio, jichunguze, afu mchunguze na jirani.
Mm. Mm. Nataka nini?
Kwa sababu inawezekana kagombana na mtaa, wewe ndio mpya umjui.
Mzima. Mm.
Kwa hiyo anataka akae na nani?
Anatafuta rafiki mpya.
Na wewe.
Mm.
Nasema na wale watu ambao kwenye huu mwaka au hata kama umeanza maono siku nyingi, consider these things.
Mm. Mm.
Consider these things.
Amen.
Kwenye udogo wetu na hii miaka, hivi ni vitu Mungu ametufundisha, vingine tulikosea, vingine hata sisi wa nyoka hatukuwajua.
Mm. Amen. Mm. Mm.
Unanielewa? Lakini kitu kingine cha tatu, muamini Mungu atakushika mkono.
Mm. Amen. Amen.
Hakuna show kabambe kama hii.
Mm.
Kama ni yeye alikupa hayo maono, ukasikia ndani ya amani ya Kristo, ukasikia furaha ya Kristo, ukaanza, hata nyoka wawepo, hakuachi njiani.
Mm. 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 Amen.
Atakushika mkono kidogo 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 kidogo.
Mm.
Changamoto nyingine ya Mungu huwa saa nyingine hana haraka, kama ambavyo wewe unakuwa huna nini, wewe una haraka.
Mm. Mm. Ah. Mm.
Yaani unajua, kwa mfano, juzi hapo nilikuwa nimeenda kumuona baba, baba akasema hii sentence: kinachoweza kuua huduma yako haraka ni kuona maono asubuhi na kutaka yatokee saa 6 mchana.
Mm. Mm. Mm.
Hivyo vitu haviwezekani.
Basi hata hujamaliza kuona vizuri.
Mama, unataka kuviona.
Mm.
Yaani asubuhi nimeota kuna watu 20,000 wamekuja ibadani, mchana nenda kukodi viti.
Mm. 20.
Viti 20. Muda huo na mtu huyu au 19 ni mwa develop saa ngapi?
Mmoja. Mm.
Ndio maana kuna saa unajua si watu tunaangalia tunacheka, ambapo ministers ni waongo.
Mm. Mm.
Ukishaka kwenye huduma unajua idadi ya watu.
Mm. Mm.
Mtu anasema uongo.
Jamani,
Unasema uongo kwa sababu una haraka na una njaa sana hicho kitu.
na una njaa sana ya hicho kitu. Mm.
Na naomba nikwambie, watu wakikujua una njaa hawakupi.
Mm. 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 Mm.
Hawakupi wala hawatakutafuta.
Mm.
Utaonekana una papara. Na mtu mwenye papara manake huna hekima, huna akili.
Mm. Mm. Mm.
Maji yenye kina kirefu hayapigi kelele.
Amen.
Ukimwamini Mungu atakushika mkono, alafu ataleta vitu kwa wepesi kuliko ambavyo una struggle.
Amen. Amen. Amen.
Unajua tulikuwa tunawaambia watu on Sunday kwamba tungesema si tuwaambie tunaongeaga na nani kwenye simu, hawataamini.
Mm. Mm.
Nani huwa anatutafuta, hawataamini.
Mm.
Huwa tunaenda wapi, hawataamini.
Hawataamini. Mm. Mm.
Wakuu wangapi ambao si tunawajua, hamna mtu atakayeamini.
Mm.
Lakini ukiona unapigia sana kelele hilo jambo, una njaa, yani wewe wale watu wanakukimbia na mkono wa Mungu unakuwa sio halisi tena.
Mm. Mm.
Lakini ukiamua kumwamini Mungu kwamba Mungu nipe pace yangu, nisaidie.
Mm.
Ndio maana hata mtoto ana umri, dada, mtoto ana miezi miwili mkute na meno, utasema hili jini.
Mm. Mm. Anataka kutafuna nyama.
Hili jini. Yaani achana tu na kwamba ni nyama, hili ni jini.
Mm. Mm.
Wewe meno umeyatoa wapi una miezi miwili?
Mm.
Hata kutembea vizuri huwezi.
Mm.
Hata kuanza kucrawl huwezi. Una meno. Meno ya nini?
Unakimbia, unapiga hatua.
Wewe ni vampire, unaelewa?
Mm.
Ndio maana hata ukuaji una stages.
Mm.
Wale wamama ambao wanasikilizaga maombi ya mimba wanajua. Waga anasema sasa Mungu, nimefika wiki ya 36, mwanangu ameanza kutoka sikio.
Mm. Mm.
Naomba sikio litoke sawa sawa.
Mm.
Naomba pua yake ikae sawa sawa. Imekuja labda wiki sijui ya 30 na ngapi, mwanangu amekaribia kutoka sasa.
Mm.
Mungu ninajua, kwa sababu kila kitu kina stage.
Amen.
Sasa ukitaka Mungu akushike mkono kwenye vision ulionayo, kubali stage.
Amen.
Kubali kuanza kidogo, akikwambia uanze kidogo, kubali kushikwa naye mkono, akikwambia kwamba sasa anataka utoke uhamie Manzese, nenda Manzese.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Yale yote anayokuambia yatakuwa ni masomo.
Mm.
Sisi tukiangalia nyuma hatukutegemea leo tungekuwa hapa.
Mm. Hata kidogo.
Kwa sababu pia hata picha ya hapa hatukuiona kabla.
Mm.
Tuliona picha nyingine ambayo huduma ilikuwa inasema mara moja kwa mwezi.
Mm. Mm.
Huduma ilikuwa inasema kafanyeni sehemu fulani, sehemu ambayo kikawaida sasa hivi hatutoshi hata kidogo.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kitu kingine ambacho dada na wewe umekiongea, pamoja na kumwamini Mungu akushike mkono, jamani, kubali kulipa gharama za aina zote.
Mm. Yote. Amen.
Unapotaka kitu Mungu akuonekanie, lazima ulipe gharama.
Mm. Amen.
Yeye mwenyewe alipotutaka sisi alilipa nini?
Gharama.
Nothing goes easy wanangu.
Mm.
Kuna gharama ya muda, gharama ya marafiki, gharama yako binafsi, gharama ya pesa, gharama ya kufata maelekezo.
Mm. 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 Mm.
Usifikiri ni mchezo.
Mm. Sio rahisi.
Na hapa ndipo maono mengi huwa yanazikwa.
Mm.
Kwa sababu mimi nakwambia, Mungu ameniambia nikwambie utulie kwanza, usianze huduma.
Mm.
Ukitoka kwenda mtaani wanakwambia wewe ni moto, anza nini? Huduma.
Huduma anakuonea wivu.
Unanielewa? Wanakwambia nenda kwa spidi, unachelewa nini? Unawahi wapi?
Mm.
Hayo yote ni masuala ya kufanya nini, ya kujiuza.
Mm.
Mwanzoni na sisi pia tulikuwa hivyo.
Mm.
Unaanza huduma, unataka siku hiyo nini? Marehemu afufuke.
Mm.
Unataka siku hiyo hiyo wale ambao walikuwa na kansa ya ngozi zikae sawa. Kwa hiyo unaanzisha ma crusade makubwa, unaanza ma healing service makubwa.
Mm. Mm.
Sisi tunawajua watu ambao walifanya healing service ya kupona mtu, sio kwa sababu mkono wa Mungu haupo, lakini manifestation yako imefika hadi wapi?
Mm. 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 Amen.
Umelipa gharama kiasi gani? Na tena ninasikia moyoni mwangu kukemea hili jambo.
Mm.
Jamani, gharama sio maombi na kufunga.
Mm.
Acheni uongo na kujidanganya.
Jamani.
Imekuwa sasa ni too much. Nafunga 40, nafunga 65, nafunga 200. Funga mwaka basi.
Alafu hiyo mtu anakuwa amejipa yeye hizo gharama.
Amejipa yeye. Wewe uliambiwa hizo gharama ndio Mungu anataka ulipe. We msengenyaji, lipa gharama kuto kusengenya, ndio utajua mdomo wako unavyocheza.
Mm. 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 Kabisa. Wewe mtembezi, lipa gharama ya kukaa ndani.
Unaelewa? Wewe mtembezi, lipa gharama ya kukaa ndani. Hivi
Mvivu, lipa gharama ya kufanya kazi.
mchafu, lipa gharama ya kujisafisha.
He. Mm.
Wewe dada, sisi zamani tulivyokuwa hatuna hela, maskini maskini, nguo imekaa hapo kwa sababu kabati nini hakuna.
Mm.
Mungu akitaka kusema na sisi alikuwa anasemaje?
Kunja nguo zako, panga nguo zako, fagia chumba, tandika kitanda, njoo unisikilize.
Kunja nguo zako, panga nguo zako, fagia chumba, tandika kitanda, nenda kaoge,
Eh.
ndo uje unisikilize.
Mm. Unapenda kulala sana kila siku, Mungu anakuambia nikuone mbele zangu.
Saa 1 asubuhi nikuone pale mbele zangu.
Kwa hiyo ujue uamke mapema, ufanye vitu vyote hivyo ili uende muonane huo muda saa 1.
Alivyokuambia ndo urudi uende mbele zake. Sasa unaelewa? Kwa hiyo gharama watu waache kujipa.
Mm.
Oh, nimetoa sadaka, uliambiwa utoe.
Mm.
Oh, nimeomba sana, uliambiwa na nani uombe? We una shida ya domo.
Mm. Mm.
Unatakiwa utengeneze mdomo wako. Safari inakoenda mbele, nitawapa tu mifano. Safari inakoenda mbele, huo mdomo utaharibu mambo.
Mm.
Huwezi kuwa minister alafu una maneno machafu mdomoni.
Mm. Amen.
Utagombana na watu, utaonekana huna hekima.
Mm.
Nimewaambia on Sunday, sio kwamba mtu hutamani kusema, lakini ni gharama unaofanya nini, unayolipia.
Mm. Mm.
Yaani unaangalia tena. Unajua siku hizi Mungu anazidi kutusaidia kwa sababu mwanzo ulikuwa unaangalia vitu kwenye social media wanavyokusema, unaongea moyoni.
Mm.
Siku hizi hata moyoni hatufanyi nini, hatuongei.
Au tuongei. Mm. Mm. Mm.
Unafikiri kuwa ni rahisi?
Hapana.
Haijawahi kuwa rahisi.
Mm.
Kubali kulipia gharama kama unataka kuyaona maono yako.
Amen.
Kuna watu wengi wamestaka kwa sababu Mungu anamwambia amka asubuhi oga, amka asubuhi fanya hivi, amka ataki.
Mm. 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 Hataki. Anataka akiamka asubuhi asinywe chai.
Asinywe chai, nataka nifunge. Unatoka umekonda kama bua. Neno la Mungu linasema alipofunga siku 40 Yesu ndo akaona nini? Njaa. Wewe kwa nini unaona njaa siku ya kwanza?
Mm.
Umemfungia nani? Saumu yenu. Si ndio neno la Mungu linavyosema?
Mm.
Saumu yenu mliojifanya mnaifanya, mmemfanyia nani?
Nani? Mm. Amen. Amen.
Maombi, naenda mlimani, unapanda mlimani unang'atwa na python.
Mm.
Unashuka unatende kwenye mguu, huna upako, huna hela ulizofuata.
Ndio umepata mateso sawa sawa na Yesu
Yapi we Yesu alikwambia nataka upate naye mateso sawa? Pata mateso sawa sawa na wewe. Ndio maana akasema kila mtu abebe msalaba wake mwenyewe.
mwenyewe. Amen.
Msalaba lako ndio gumu. Kwa nini unang'ang'ania kufanya vitu ambavyo hujaelekezwa?
Amen.
Wewe ni mfanyabiashara, unatakiwa ujifunze kulipa gharama sawa na biashara unayoitaka.
Mm.
Amka asubuhi, jifunze kusafisha duka lako asubuhi, fanya morning glory kwenye duka lako.
Mm.
Unafungua duka saa 4, umefunga.
Mm.
Umefunga ili nini kitokee?
Mm. Ah.
Wewe unakumbuka sisi tulikuwa tuna duka afu tukawa tuli.
Mm.
Siku moja tunashangaa tulikuwa tunasikiza sijui kwenye clip gani, Baba Mwakasege akawa anasema kula utakufa.
Mm. Kula utakufa, lazima ule mwili upate nguvu, ule mama upate faida.
Sisi tulikuwa hatuli kwa sababu tunaona faida ni ndogo. Sasa sielewi tungekufa hata hiyo faida ndogo tungemwachia nani?
Eh. Mm.
Sitasahau ambavyo ulifungua yale maziwa haraka sana.
Eh. Nilikunywa ule mtindi na zile keki. Asante Yesu.
Asante kwa kunisaidia.
Eh,
Sasa ulikuwa unalipa gharama gani?
unataka kuona hela mama.
Sasa hela ndio ulipiga mahesabu vizuri, unanielewa?
Mm. Mm.
Kwa sababu pia kwenye maono, kila maono yana maelekezo.
Mama, faida 500. Mtindi unakunywa 1500.
Acha tu.
Sasa hapo kuna faida ngapi ushakata?
Sasa ndio hivyo. Sasa hivyo ni vipindi Mungu anavyofanyeje, anavyompitisha mtu, lakini wewe ndo muuzaji.
Eh, eh, eh. Mm.
Usingekula ukafa ingekuwaje?
Ndo hapo uelewe unapambana kwa sababu unawaza duka lenyewe dogo. Hapa unaona biashara hela haijarudi.
Acha tu.
Mwisho wa mwezi umekaribia.
Alafu unaweka kila biashara. Nakumbuka kule juu nje tulikuwa tunauza nguo za watoto, tunauza mikate, tunauza choda, tunauza nguo, tunauza mawigi, unauza mtungi wa gesi.
Eh, kila kitu. Eh, eh. Unauza mtungi wa gesi. Kila kitu kwa sababu unataka at least hela irudi.
Sasa hilo ndo tatizo.
Yaani mpaka unatamani soda ya 500 uuze 5,000. Lakini haiwezekani.
Lakini tu haiwezekani kwa sababu pia jirani yako naye anauza.
Eh.
Sasa hizo ndio gharama za kwanza za kulipa.
Mm.
Na hapa sasa mziki unakuwa mtamu kama hayo maono ya kukupa Mungu.
We.
Ulimuona jirani yako kafungua duka na wewe umeenda kukopi kufungua nini duka.
Mm. Mm.
Pale ndipo utajua mziki ni kitu gani.
Basi dukani kuna panya, sijui wanatumwa na nani. Wewe si ujala, watakuonyesha wanavyoweza kula.
Wanaenda kula wao. Tena wanatoboa maziwa na juisi.
Jamani, jamani.
Taratibu wanavuta mama.
Yaani uelewi.
Mimi nafikiri wengine wanaitanaga vidate kwenye maduka ya watu.
Eh.
Yaani twende pale, twende JC shop.
Mm. Yaani unachanganyikiwa.
Unachanganyikiwa sana.
Mm.
Lakini unapoamua kulipa gharama sasa, kama Mungu anavyokuelekeza, kuna vitu uta experience lakini Mungu atakuwepo kukutia moyo.
Mm. Mm. Amen.
Hata panya wakiwepo lakini atakutia moyo.
Amen.
Hata kuku wakija wakasema wadonoe mahindi lakini atakutia nini moyo.
Moyo, amen.
Lipia gharama sawa sawa na maelekezo. Na unajua nini kinawashinda sana watu wengi?
Amen.
Kwa sababu maelekezo kupata ni kazi, hawataki kukaa uweponi mwake, ana haraka mno.
Mm. Mm.
Una haraka unaenda wapi?
Kwa shoga yangu.
Kwenda kufanya nini uko shuga?
Guest story.
Kwa hiyo unakuja baba, kesho nitaanza mfungo Daniel fasting, nikimaliza nitaanza Esther fasting kwa jina la Yesu. Amen. Wewe huyu hapa haupo.
Mm.
Mtafeli.
Amen.
Nakwambia gharama sio nyepesi za kulipa. Sisi tulikuwa watembezi.
Amen. Mm.
Hakuna mfano.
Mm.
Tushawaelezea sana hapa.
Mm. Tuliacha.
Mungu alisema mnataka kunitumikia, kaeni nyumbani.
Mm. Mm.
Alafu nikwambie kitu kingine ambacho Roho Mtakatifu ananisemesha, kila gharama unayolipa unatolewa kwenye tatizo litakalokuja kukukuta baadaye.
Mm. Amen. Amen.
Unaelewa ninachosema?
Mm.
Yaani kila gharama unayoambiwa ilipe sasa hivi itakusaidia sana kwenye tatizo ambalo lingekuja nini baadaye.
Mm. Mm. Baadaye, amen.
Mungu alipotuzuia sisi kutembea, imagine sasa hivi tungekuwa tunatembea ovyo.
Mama yangu, yani.
Tungekuwa tushalogwa, tushakufa na ajali ama hatuna miguu.
Mm. Hayo pia maono pia anaweza hayasitokee. Wewe unajua unapoenda unaenda wapi?
Hayatokei, hayatokei.
Mm.
Unaenda kwenye nyumba ya nani?
Mm.
Wameandaa kitu gani?
Mm.
Au unaweza ukashangaa unaenda kwenye nyumba ya mtu kumsalimia, anakuja mtumishi anakuambia Mungu ananiambia you are not called to be a woman of God.
Mm.
You are called to be a musician.
Mm.
Sasa unabaki unachanganyikiwa. Kumbe ungekaa nyumbani, hivyo vitu vyote usingesikia.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini katika kitu kingine pia ambacho kubali kulipa gharama, kubali kujifunza kwenye hicho kitu unachotaka kuwa.
Mm.
Mimi si dada, mimi niko hivi.
Mm.
Mimi sipendi kuwa kwenye kundi la wavumi lakini wamo.
Mm.
That's not me.
Mm.
Naona jua.
Mm.
It's either nimo au simo.
Mm. Au simu. Mm.
Ila kukaa bwana, tunajichukulia taji. Taji gani? It's either taji ninalo au sina.
Mm.
Yaani mimi sipendi mambo ya underground, kuwa kama panya anayetengeneza njia chini.
Mm. Mm.
Sitaki.
Mm.
Neno la Mungu linasema taa zenu zing'ae pale juu watu wazione.
Mm.
Kwa hiyo kama sijang'aa pale juu, niko ndani kwa ajili ya matengenezo.
Mm.
Ndio maana hata sisi kwenye huduma hauoni tunakuwa pressurized na watu wanaofanya huduma katikati ya wiki.
Mm.
Wao ndio njia waliopewa wao, ndio maono waliopewa wao.
Mm. Mm.
Lakini sisi tuna maono yetu na tuna njia zetu.
Mm.
Ndio maana mtu mwingine anasema mnawezaje kuomba vile kukaa uweponi mwa Mungu masaa 12?
Mm.
Ile ndio nguvu yetu sisi. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye una maono, kubali kulipia gharama ya kujifunza kuhusu hayo maono.
Mm. Amen. Amen.
Usitake kuonekana mpumbavu ukisimama mbele za watu.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, nami nimelijaza podo langu, sitaibika malangoni.
Mm. Mm. Mm.
Kuna watu wanataka kufanya biashara ambao hawajazifanyia research.
Mm. Mm.
Unasikia tu ni biashara nzuri, una invest hela yako.
Mm.
Akati haujafanya research ya aina yoyote.
Hiyo. Mm.
Kuna watu nataka kuanza huduma, humjui hata shetani wa kwanza anayepigaga huduma ni yupi.
Mm. Mm.
Hauna watu wakuu juu unaowatazama.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba uhakikishe hivyo vitu vyote unafanyia kazi.
Amen.
Lipia gharama sana maelekezo ambayo Mungu anakupa. Lakini kitu kingine dada, ambacho mimi nimejifunza kwenye hii miaka 4, ambacho pia kilikuwa cha ajabu sana, na watu wenye maono wasikisahau, amini anachokwambia Mungu kuliko unachoona.
Mm. Amen.
Kwa sababu ukienda mwilini unafunga duka lako.
Mm. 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 Mm.
Unajua dada, zamani wakati tuna ile duka kule juu, wewe ulikuwa bado uko shule nakumbuka.
Mm.
Mungu alianza kuniambia usifungue duka saa 2, fungua saa 11:30.
Mm.
Nikasema Mungu anataka niue.
Mm.
Yaani msimu huu kakusudia kuniua. Na mimi nilikuwa nimeweka mfanyakazi pale.
Mm. Mm.
Kwa mfanyakazi anafika saa 2, akaniambia fungua saa 11:30. Pale nilikuwa na M-Pesa, Tigo Pesa na vikorokoro vingine.
Mm.
Nikasema hii sauti ninayosikia sio yenyewe.
Mm.
Na nilikuwa natembea kutoka nyumbani kwenda pale.
Mm.
Nikasema sasa mimi nafungua saa 11:30, nimhudumie nani?
Mm.
Duka lenyewe liko mtaani. Unajua wewe una picha zako.
Mm.
Alinisisitiza na sauti ya Mungu itarudi mara ya pili, itarudi mara ya tatu, itarudi mara ya nne.
Mm. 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 Mm.
Basi dada nikatii. Siku ya kwanza nikafungua saa 11:30.
Mm.
Sikuona kitu chochote. Ila nilichokigundua kuna gari ilikuja ikasimama, hizi double cabin.
Mm.
Ikasimama, ikaangalia hivi duka, ikasoma, afu ikapitiliza. Kwa nikasema jamani, mbona Mungu ameniambia nifungue saa 11:30 lakini hamna kinachotokea. Siku ya pili hamna kinachotokea dada. Siku ya tatu hamna kinachotokea. Siku ya nne ile gari ikasimama tena. Iliposimama yule baba akashuka.
Mm.
Akaniambia habari yako binti, nikamwambia salama. Hiyo saa 11:30 nikifungua, yeye alikuwa anapita kama saa 11:40.
Mm.
Akaniambia habari yako binti, nikamwambia salama. Wewe unafungua muda huu? Nikamwambia hapana, nimeanza hivi karibuni. Akaniambia mimi huwa nahangaika sana kutafuta sehemu ya kuweka hela kwa sababu nafunga mahesabu yangu usiku.
Mm.
Kwa hiyo natafuta sana sehemu ya kuweka hela kwenye M-Pesa na Tigo Pesa, huwa nafanya nini? Nakosa.
Mm.
Kwa hiyo nikashukuru kweli nilivyokuona, nikasema kwenye hizi siku tatu ngoja nikumonite.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Kwa hiyo kwenye kipindi ambacho Mungu anaanza kukwambia neno, hautaona anachokwambia kwanza, atafanya monitoring.
Mm.
Akaniambia ngoja nikumonite. Ndio maana consistency ni kitu cha msingi.
Mm.
Kufanya jambo mara kwa mara. Usifanye jambo mara moja ukaliacha ukasema hujaona matokeo.
Mm.
Hauwezi kuona matokeo mara moja.
Mm.
Matokeo yanakuja kadri unavyozidi kufanya nini? Kufanya.
Mm.
Ndio maana sisi tuna session miezi 3, moto uteketezao.
Mm. Mm.
Miezi 3 kuzaa sana.
Mm. Mm.
Unaona yale matokeo. Kwa sababu kitu unavyozidi kukifanya kinatengeneza roho yake, kinatengeneza ugiant, kinatengeneza mifumo.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Unanielewa? Ni kama ambavyo nitawaeleza watu vitu ambavyo nilikwambia mele, Mungu alikuwa amesema na nimeshakwambia kwamba miezi yote 6 ya kwanza tunadili na kibali.
Amen. Mm. Mm.
Hakuna story nyingine.
Amen.
Kibali asubuhi, kibali mchana, kibali ni kinywa maji.
Mm. Amen. Mm.
Yaani miezi yote 6 hatuna theme nyingine.
Nyingine.
Ndio kitu ambacho Mungu amefanyaje?
Mm.
Ameagiza tukifanye.
Mm. Mm.
Sasa unaweza ukaelewa watu watapita kwenye milango kiasi gani? Kwa sababu tutakuwa na kibali kinachoka kwenye milango, kibali kitakachoka kwenye madirisha.
Amen. Mm. Mm.
Neno la Mungu linasema nimekufungulia madirisha ya mbinguni.
Mm.
Tutakuwa na kibali kinachokaa mbele ya wakuu.
Mm.
Wakikuona they just feel favor.
Mm.
Utaelewa harufu ya kibali, utaelewa mwendo wa kibali.
Mm.
Kibali kina mwendo.
Amen.
Ndio maana mtu mmoja anaweza akapita vijana wasimwangalie, akapita msichana mwingine vijana wakamwangalia.
Amen. Mm. Mm.
Maneno ya kibali miezi 6.
Amen.
Tunafelije?
Hatuwezi kufeli mama. Amen.
Unaelewa ninachosema?
Mm.
Tukitoka hapo nikakwambia Mungu alisema kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 9 tunapita kwenye session ya moto uteketezao, lakini sio kama ya mwaka jana.
Mm. Uteketezao. Mm.
Alisema mwaka huu wanangu ndio watatoa moto na nyumba zao zitatoa moto.
Amen. Zitatoa moto. Amen.
Unaelewa?
Amen.
Kwa hiyo manake mchawi yoyote atakoma na wewe na atakoma na mji wako.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivyo ni kati ya vitu vichache sana.
Amen. Mm.
Katikati tuna makongamano.
Mm.
Katikati, yani hakuna namna tunafeli. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Kwa hiyo ninapokuambia yule baba akaja akaniuliza, nikamwambia sawa, hamna tatizo.
Mm.
Melebi, nilifanya kazi na yule baba kama miezi 6.
Mm.
Boost yangu yote ilitoka kwenye saa 11:30 hadi saa 12 asubuhi.
Mm. Mm.
Alikuwa akipita yeye akiweka hela ndio inanizalishia commission.
Mm.
Akipita yeye akaanza kugundua kumbe na vitu vingine mimi nafanya nini, naviuza pale.
Mm.
Kwa hiyo atanunua juisi 20 za watoto, atakuja atanunua vinguo, atakuja atanunua saa 11 hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Yaani mimi ikifika saa 2 asubuhi kazi imefanya nini, imeisha.
Imeisha.
Unamweka msichana dukani. Tena nakwambia naonekana na tabia nyingine. Namwambia huyu msichana, si unaona hatujauza au?
Mm.
Si unaona hatujauza?
Mm.
Sasa nitakulipaje?
Mm.
Akanasema kweli dada. Na nimeona kwa sababu yeye saa 11:30 hayupo.
Nimeona. Mm.
Sasa utajuaje kama mimi niliuza? Na kwa nini nilianza kumwambia vile?
Mm.
Kwa sababu niligundua kana tabia ya wizi.
Mm.
Halafu kanapenda wanaume.
Mm.
Siku moja nimefika pale dukani nikamkuta ananyoshea bwana mmoja, huyo bwana alikuwa amejichubua hatari.
Mm. Anamnyoshea nguo.
Alafu yule bwana alikuwa anaimba kwenye msondo ngoma.
Mm.
Anamnyoshea yule bwana shati. Mimi nikasema jamani, kwenye duka siku hizi tuna huduma ya udobi.
Mm.
Kumbe anamnyoshea shati moja shilingi 200. Na mimi hakuniambia kama analipwa.
Mm. Mm.
Huyo bwana msondo ngoma ndo akaja kuniambia mimi. Alafu alikuwa ni yule mtu wa baba akija anasema nina 10,000 hapa, naomba nikutajie namba za kutuma. 2,000 tuma kwa mjomba, 2,000 tuma kwa shangazi.
Eh.
Yani sijawahi kuona afu mimi nahisi pale nilikuwa nalogwa sana, sielewi.
Mm.
Unajua ukizidi kukua ndo kuna vitu unaanza kuviangalia.
Unazidi. Mm.
Nilikuwa namshangaa mno anajichubua. Alafu ndo akaniambia,
Mm.
mbona sioni nguo zangu? Nikamuuliza nguo gani?
Mm.
Nimeacha mashati yangu jana hapa.
Mm.
Nikamwambia mashati kwani waga si mimi najua nani ananisaidia. Shati moja nampa 200.
Mm.
Nikasema kumbe wewe uko dukani kwangu unajilipa mshahara, nitakuondoa. Na nilikuwa ninapata shida kumuondoa kwa sababu ni mtu ambaye nilitafutiwa na mtu ambaye naelewana naye.
Mm.
Kwa hiyo tulienda siku ya sherehe ya Idi, wafanyabiashara wananielewa.
Mm.
Kuna sherehe ambazo hutakiwi kuzikosea.
Mm.
Unakumbuka tulikuwa tumeenda kule Kigamboni kwenye sherehe za Idi.
Mm. Mm.
Tulivyokuwa tumeenda kule Kigamboni kulikuwa kama kuna tumeenda kama kufanya outreach.
Mm.
Yeye akaja kufungua duka saa 5 asubuhi.
Mm.
Wamama wote dada waliokuwa pale mtaani wamepanga kuja kuchukua nguo za watoto wao, wakaenda kununua nguo Kariakoo.
Mm. Mm.
Mimi niko Kigamboni. Niligombana na yule dada na kipindi hicho nilikuwa sijapona hasira.
Mm.
Niligombana naye nikamwambia Mungu nini hichi? Ni nini hichi?
Mm.
Mungu ndo akaniambia umeona kwa nini nilikwambia unafungua duka saa 11 asubuhi?
Mm. Mm.
Ili kukompensate vitu kama hivi.
Hivyo. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wewe ambaye unanisikiza na una maono mpaka timing, amini Mungu anachokwambia kuliko unachoona.
Mm. Amen.
Unajua kuna times dada, mimi naye tunakaa hapa, Mungu anatuambia maneno mpaka unasema aise, haya maneno kiboko.
Mm. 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 Mm.
Ukitoka nje uhalisia unakwambia kitu nini kingine.
Kingine. Mm. Mm.
Lakini kipe kile kitu muda alichokwambia Mungu.
Mm.
Mungu amekwambia utakuja kuwa na supermarket, usiogope kuanza na genge.
Mm. Mm.
Focus yako iweke kwenye supermarket.
Kwenye supermarket. Amen. Amen.
Unaona ninachosema?
Mm.
Mungu amekwambia utakuja kuwa hivi, focus yako iweke kwenye hivi. Na sio kwamba atakwambia necessarily utasikia Bwana nimekujia.
Mm.
Kuna times anakuja kama nini mawazo.
Mm.
Mfano mzuri ni hiyo kitu cha kwanza ambacho kabisa tulikuwa tunakiongelea kuhusiana na Melebi Tetemesha Jiji.
Mm. Mm.
Ulikuwa unajiona hivyo, lakini kwa sababu lile neno lilikuwa la Mungu, angalia kitu unafanya sasa hivi, unatetemesha falme, unatetemesha mamlaka, unatetemesha nguvu za giza, unatetemesha wajeuri, unatetemesha wenye visirani.
Mm. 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 Mm.
Kutetemeka kumebaki nini? Pale pale, hamna kilichobadilika.
Pale pale. Mm. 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 Mm.
Unasikia ninachosema?
Mm.
Sasa Mungu akikwambia neno, amini.
Mm.
Na anakwambiaje? Anaweka mawazo ndani yake.
Mm.
Anakwambiaje kwa sehemu unazosoma? Anakwambiaje kwa ibada za Jumapili?
Mm.
Anakwambiaje kwa kusikiliza wazee waliopita kwenye hiyo njia?
Mm.
Haufanikiwi tu kwa sababu Mungu anakwambia peke yako chumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa hiyo hakikisha Mungu anachokwambia, Mungu anachokwambia unakifanyia nini?
Amen.
Unakifanyia kazi. Lakini kitu kingine dada ambacho watu lazima wakubali kukua na kutoka kwenye comfort zone.
Amen.
Bwana kasheshe ya kudumaa iko hapa.
Mm.
Maono yoyote kubali kukua.
Mm.
Sisi tulivyokuwa kiramu, mimi si nilikuwa nakwambia juzi hapa, nilikuwa nasikiliza sermon zangu za kwanza, nikaa nasema nilikuwa naongeaje hivi?
Mm. Mm. Mm.
Ukaniambia dada, mbona ulikuwa tu unaongea vizuri zako, tulikuwa tunapata vibe hatari. Nikamwambia nilikuwa naongea Bwana asifiwe, Mungu atakutetea.
Mm.
Nasema what is this?
Mm.
Yaani kisauti gani hichi mtu eti ndo unakitoaje kisauti chepesi namna hiyo? Lakini kwa kipindi kile hakikuwa nini?
Chepesi.
Chepesi.
Mm.
Unajuaje umekuwa? Kwa kuitazama nyuma yako na kutokuitamani.
Mm. Mm.
Ukiona unatamani nyama za Misri, uko kwenye comfort zone.
Mm.
Ukiona unaiongelea sana jana yako, uko kwenye comfort zone.
Mm. Mm.
Ukiona unaongelea mafanikio yako ya juzi, uko kwenye comfort zone.
Mm.
Milioni 1 ulioipata acha kuiongelea, endelea mbele.
Mm. Mm.
500,000 ulioipata acha kuiongelea, endelea nini mbele.
Mbele. Amen.
Sisi unajua, kwa mfano we have a lot of testimonies. Mungu ametusaidia kwa muda ambao ametuweka kwenye huduma. Ni hatari sana kama tutaendelea kushikilia miujiza iliyotokea wiki iliyopita kwenye ibada dada.
Mm.
Hadi leo tunaongelea ise, hata Mungu asipofanya ameshafanya.
Mm.
Ndio maana Mungu ana majina matatu.
Mm.
Anaitwa Mungu aliyepita, Mungu wa sasa na Mungu wa milele.
Mm. Mm. Mm.
Manake hakai kwenye comfort zone ya jana.
Mm. Mm. Amen.
Umeuza 22,000 jana, kesho strive kuuza laki.
Mm.
Niongeze nini? Nifanye nini? Nitengeneze nini? Huduma haikui kwa mtu kulala. Haya mambo ya maono hayataki watu wavivu. Ukishakuwa tu mvivu umejitoa kwenye nini? Kwenye maono.
Amen.
Ukishakuwa mvivu tu huwezi kufanikiwa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu anaweza akafikiri basi sisi tunastahili kulala masaa 8.
Amen. Hapana.
Unalala saa 10, saa 1 asubuhi uko macho.
Mm. Mm.
Kwa sababu kama mlichagua hii njia, tokeni kwenye comfort zone.
Mm.
Ama tutaambiana leo tutalala.
We.
Hey, hiyo labda ni saa 4 tunaagana.
Mm.
Saa 8 Milebi kaota ndoto.
Mm.
Utasikia dada, dada nini?
Mm. Mm.
Watu tumesema leo simu tunaweka nini pembeni jamani.
Mm.
Nimeota au nilikuwa nimekaa nikashangaa naanza kuambiwa niombe, nilivyoomba nikaona hichi nikaona kile, basi usingizi wote kwisha pale pale.
Mm. Mm.
Mnaanza kushughulikia jambo mlilofanyaje, mliloliona.
Mm. Mm.
Una biashara, unaota panya rodi, unalala.
Mm. Mm.
My friend, asubuhi utakula garasa.
Mm.
Wewe ni mfanyakazi, unataka kuwa CEO, unamwacha bosi anabaki kazini mwenyewe, wewe unawahi nyumbani, eti PA huyu.
Mm.
Ah, boss, I think I'm having issues. I need to get home. Bosi anabaki ofisini.
Mm.
Hiyo ni tabia ya wapi?
Mm.
Yeye anapobaki ofisini manake ameshakujua. Na unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja dada, ambacho wewe unanijua sana mimi.
Mm.
Naweza nikawa namshangaa mtu afu huyo mtu asijue namshangaa.
Mm.
Watu wengi ambao Mungu amewapa kutangulia kidogo huwa wanawashangaa wengine wanaotaka kufika pale walipo, lakini hawafuati rules zao.
Mm. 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 Mm.
Inashangaza sana. Unajua kuna kitu kimoja ambacho kuna kitu ambacho ulianza kukifanya zamani wakati tunakuwa, nikikwambia utanielewa. Ulikuwa unasema dada, mimi sina uwezo wa kuomba muda mrefu kama wewe. Lakini unakumbuka kwamba kila nilipokuwa naomba ulikuwa unalala chini.
Mm.
Yaani unasema usingizi ninao dada, kuomba siwezi, lakini humu ndani sitoki.
Mm.
Ili Bwana akiongea lolote nimo hapa.
Na mimi nimepo hapo.
Tena saa nyingine mimi nitaomba, wewe utaona vision, umelala lakini ulikuwepo.
Mm.
Ile inaonesha kwamba pamoja na weakness nilizonazo, lakini nataka kwenda mbele.
Mm.
Lazima nikue, lazima nisogee.
Mm.
Na kwenye kukua wanangu kuna maumivu, kuna mahali watakufukuza, rudi.
Mm. Mm.
Wewe angalia unataka pale kitu gani, rudi.
Gani? Mm.
Kuna saa mama Mocky ataonekana hakunotice, usikubali kuondoka. Oh, mimi nataka sana labda kuingia kwenye ashari, hatuiti, baki, tuma message, ulizia. Siku ikitokea nafasi wewe utapewa priority ya kwanza kwa sababu ulionyesha effort.
Mm. Mm.
Lakini wewe eti umejaribu, umemwombea mgonjwa wa meno, meno hajaota.
Mm.
Umemwombea mgonjwa wa kichwa, hajapona kichwa. Umemwombea mgonjwa wa masikio, hajapona, afu unakata tamaa, unasema mimi basi.
Mm.
Hivi hawa angejua vituko vyetu.
Mm. Mm.
Unakumbuka yule kaka tulimwombeaga sehemu alikuwa amepigwa risasi 3, yule kaka hata kwenye ibada kesho yake hakuja.
Mm.
Nilimkera.
Mm.
Lakini nilimwambia leo hii jioni utasimama, utatembea, utauona uweza wa Bwana.
Mm. Amen. Amen. Mm.
Lakini hakusimama, hakutembea na uweza wa Bwana hakuuona.
Hakutembea na uwezo wa Bwana. Mm.
Tena unakumbuka tulitoka pale tulikuwa tunacheka.
Mm.
Ukaniambia dada jamani, sasa mbona mimi nilijua atatembea? Nikamwambia hata mwenyewe sijui nilijua atatembea.
Mm.
Tena hicho bora kilitubumia sehemu ndogo. Kuna watu wengine walituona kabisa tukiombea na wapone.
Mm.
Lakini nini kinatokea sasa hivi?
Mm.
We kept on pressing.
Mm.
We kept on pressing. Usifikiri utakuwa na authority. Watu wengi waga wanasema napenda Damilebi anavyoomba. Unafikiri ulilala ukaamka?
Mm.
Kubali kukua kwenye maono ulio nayo.
Mm.
Miaka 6 unauza karanga. Wewe huwezi kupaki kama wenzako wanapopaki.
Mm.
Changamoto ya kuto kukua manake mahusiano yako na Mungu yanadumaa kwenye hilo eneo.
Mm. Mm.
Mahusiano yako na biashara yanadumaa kwenye hilo eneo.
Mm. Mm.
Mashetani anajua na wewe umedumaa kwenye hilo eneo.
Mm.
Na hela unayoipata pia inafanya nini? Inadumaa. Kwa sababu any money comes with stretches.
Mm. Mm.
Usipojistretch hiyo hela haitakuja.
Mm.
Lazima ujistretch. Wewe ni shahidi unayenisikiliza. Sehemu ambapo ukienda nyingine unaangalia mtumishi kafundisha dakika 5, neno alilofundisha lieleweki, sasa sitoi sadaka yangu. Sasa nimpe kafanya kazi gani?
Mm.
Lakini kuna sehemu nyingine umeenda ulikuwa unaumwa kamkono, ghafla kamkono kamefanyaje? Kamepona. Ulikuwa huna knowledge, ghafla umejua kumbe kuna kitu kinaitwa Leviathan. Moyo wako unakuwa attached na Mungu kwenye ile madhabahu.
Amen.
Unamwambia Mungu, ninakushukuru. Leo nimekuja sijaja mikono nini mitupu. Yaani sijui kama watu wanaelewa ninachokisema.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kitu kingine ambacho nataka watu wajue, shetani ulisema vitu viwili, ukaacha kitu kimoja mdogo wangu.
Mm.
Ulisema maono ni halisi, ukasema Mungu ni halisi, lakini nini kingine ambacho ni halisi?
Mm. Mm.
Shetani kupita kawaida.
Ni halisi kawaida. Mm.
Shetani tunayemwongelea sisi sio wa makaratasi.
Mm.
Tulifikiriaga tunaweza kuwa na urafiki na shetani.
Mm.
Yaani unakemea, unatoa mashetani, alafu bado unaweza kucheza bongo flava unavyotaka, alafu bado unaweza kwenda klabu unavyotaka, bado unaweza kusengenya, unaweza kwenda kufanya uzinzi na unashangaa.
Mm. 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 Mm.
Alafu ukienda tena ukimwombea mtu, mtu anatoka mashetani. Unajua unachokifanya? Ni kwa sababu yale mashetani hayatoki, zile ni emotions.
Mm. Mm.
Ndio maana huyo mtu anarudi kucomplain.
Mm.
Mbona ile shida haijafanya nini? Haijaondoka.
Haijaondoka. Mm.
Au ile shida imerudi.
Mm.
Umemwombea mtu Jumapili anaanguka kifafa, Jumatatu anapumzika, Jumanne kifafa kama kimeitwa mara 7.
Mm.
Nyinyi ambao mnachanganya mambo, acheni.
Mm. Amen. Amen.
Shetani atawavuruga. Na hapa mwanzoni kwa sababu hauna effect hata kufata.
Mm. Mm.
Siku moja mimi nilikwambia, tulikuwa tunamwangalia mtumishi mmoja, nikakwambia dada, yule mtumishi hamuogopi shetani.
Mm.
Vitu alivyokuwa anafanya nini anavifanya. Na vilikuwa vya kawaida tu.
Mm.
Ukaniambia dada, kwa nini shetani amfuate? Kwani kampa effect gani?
Mm.
Yeye na shetani bado wako timu nini moja.
Mm.
Nikakwambia ndio maana mwenzetu hahangaiki kupigwa na wachawi.
Mm.
Sisi we are extremely sensitive kwa sababu ya damage
Mm. Mm.
ambayo umeifanya.
Mm.
Anakutafutia nafasi hii aruke na wewe akumalize.
Moja.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa hiyo kama una maono, jua shetani pia ni nini?
Amen.
Ni halisi.
Mm.
Na sio tu halisi wa kwenye makaratasi au wa kwenye vitabu au wa kwenye nini, atakufata.
Mm.
Na ndio maana watu sasa hivi kwa sababu wamejua kuna msaada halisi wanasema ukweli.
Amen.
Mama nina shida hii, mama anaumwa kansa, mama nina changamoto hii. Kwa hiyo kwa sababu na wenyewe wanasema kweli, Mungu pia anafanya nini? Anawasaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Lakini kitu kingine ambacho nimeona dada kiliwasumbua watu na pia sisi kilitusumbua sana na tumekuwa tukikiongelea, watu watakukimbia.
Mm. Mm.
Watu watafanya nini?
Watakukimbia.
Kama ambavyo kila mwaka mti huwa unaangusha majani makavu.
Mm.
Majani makavu lazima yadondoke.
Mm.
Kama ambavyo mti utakuwa mkubwa sana lazima upruniwe ukae sawa.
Mm.
Watu watakukimbia.
Mm.
Kwa nini ni muhimu ulijue hili jambo mapema? Ili wasikuachie vidonda.
Mm. Amen.
Kwa sababu vidonda kupona ni kazi.
Mm.
Tena kuna watakao kukimbia na kuna ambao wewe utawakimbia.
Mm. Amen.
Sisi tulikuwa hatujui hili jambo.
Mm. Mm.
Mbele unajua si ambavyo tunapenda kupendana mdogo wangu.
Mm. Mm.
Tukishampenda mtu tunataka tufe naye.
Mm.
Tumchagulie mpaka nguo zake za msiba, tumchagulie mpaka nguo za sherehe, tujiweke kwenye maisha yake.
Mm. Mm. Mm.
Tulikuwa hatujui kwamba watu watakukimbia.
Mm.
Tena wanaokukimbia sio kwa sababu haujafanikiwa. Wengine ukifanikiwa they can't stand you, they will go away.
Mm. Mm.
Wengine utakapopata changamoto wanakimbia.
Mm.
Wengine utakapopata skendo wanakimbia. Neno la Mungu liko wazi, linatueleza habari ya wanafunzi wa Yesu walifanya nini pale bustanini?
Mm. Walikimbia.
Mama, walitoka mbio wale mabwana.
Mm. Mm.
Walitoka mbio. Yesu hakuamini macho yake.
Mm.
Unaelewa, mimi nimekugrumu wewe, nimemgrumu Kili, nimemgrumu mam, alafu anakuja mapolisi, nyinyi wote siwaoni.
Mm. Mbio nakwambia tunaendelea tu kujificha. Mm.
Ndio hicho kilichomuuma pia sana Petro.
Mm.
Sasa watu wanakimbiaga. Utaanza vision yako vizuri, utasema nilikuwa namtumia picha zangu ananisaidia kuposti, ghafla posti. Usijisikie vibaya.
Mm.
Sijui Mungu anataka awasaidie watu kitu gani, lakini katika hizi pointi zote nina uhakika kuna kitu Mungu anakuponya nacho.
Mm. Amen.
Halafu kitu kingine, wanapokukimbia usianze kuwatafuta mrudiane, waache waende.
Mm. Mm.
Kwa sababu yoyote anayeondoka ametaka.
Mm.
Nimewaambia msemo, ukihitajika utaitwa.
Mm. Utaitwa. Amen.
Wewe hatukutaki, ndio maana tufanye nini?
Hatuja Amen.
Hatukuiti. Shughuli ambayo hutakiwi kuwepo huitwi.
Mm.
Msiba usiotakiwa kwenda hautaambiwa fulani kafa, utakuja kuambiwa ameshamzika.
Mm.
Unaelewa ninachosema dada?
Mm.
Yaani kubaliana na hayo mambo, halafu punguza kumwambia mtu huku ulikoondoka ndiko Bwana alikokutaka. Punguza nini? Ushauri.
Mm.
Watu wana mipango yao.
Amen.
Amekuchunguza, amekuangalia, ameona umepungua, amehamia huduma nyingine, unasononeka nini?
Mm.
Mwache aende kule aliko kuchagua, akayaone mazuri mwenyewe, akayaone madhara mwenyewe, arudi mwenyewe.
Amen.
Si tuna watoto ambao anakujaga kimya kimya, unapita kwenye line unamuona hivi.
Mm.
Yaani kama anaogopa hata kukutazama kwa sababu aliondoka kwa mbwembwe.
Mm.
Lakini ameenda akakumbuka, mimi ni kama mwana mpotevu.
Mpotevu.
Na mimi urudi uje kwenye huduma utasikia nikikunangua.
Mm.
Nikufuatilia wa nini? Kwa sababu hata ulivyoondoka uliamua. Na kurudi pia umefanya nini?
Mm. Umeamua.
Mimi sio niliyekuleta na mimi sio niliyefanyeje, niliyekuondoa. Kwa hiyo kubaliana na matokeo. Watu wa mama, kwa mfano yule mwanangu ambaye alikuwa anatoa shuhuda last time.
Mm.
Melebu, namkumbuka alikuwa analalamika, anasema mama, mimi marafiki zangu ndo walikuwa wananitia moyo, wananiambia ya kwamba nitaolewa, lakini tangu nimepata huyu mchumba amekubali kuja nyumbani kunichumbia, amekimbia.
Mm. Mm. Mm.
Wale walikuwa wamwambii vile wakitegemea anaolewa.
Mm.
Eh?
Mm.
Watu watakutia moyo kwenye huduma, your ministry is growing, fanya hichi na hicho, wanafikiri uwezi, unafanya.
Mm. Mm.
Yaani na sisi, mimi na tatizo letu tunaanzaga hapa.
Mm.
Yaani mtu atakupa maelekezo. Ukiyafata ukaweza, ataki.
Anakuwa labda anajua anavyokushauri haitatokea.
Kwa nini sitokee? Unajua uwezo wangu.
Ndio hapo sasa mama.
Wewe mwenyewe umesema tu kuitwa Melebi tetemesha jiji, huo ni uwezo.
Mm.
Unaelewa eh?
Mm.
Wewe unajua uwezo mimi niliowekewa ndani. Unajua kiasi gani ninataka jambo langu.
Mm.
Usiniletee kitu wakati hujui mimi nataka kiasi gani. Ndio kama wale vijana ambao msichana unamtongoza msichana kwa utani.
Mm. Mm.
Afu naambia nilikuwa nakutania. Mimi sijui kutaniana.
Mimi nakukubali nakwambia mahusiano tuyajenge tu.
Hii ndoa ipo. Hii ndoa tunayo. Unanielewa? Tukichoka kutumia upendo wako, tutatumia upendo wangu.
Mm.
Yaani usimtanie mtu usiyejua katoka wapi.
Mm.
Mimi hapa nilipofika usinitanie na neno.
Mm.
Hutaki kunipa kitu niambie sifanye nini, sikupi.
Mm.
Sio unanitania tania. Mimi nishachoka kwenye maisha haya na mambo yangu nataka kuyaona, unanielewa?
Mm.
Wewe unakuja kunitania, oh nitakujengea hichi, oh nitakujengea kile. Mimi sina utani.
Mm.
Kitakukosti kitu ulichokisema.
Mm.
Sasa hicho ni kitu ambacho watu lazima wafanyeje waelewe ya kwamba mtu akitaka kukukimbia akukimbie, anayetaka kubaki atabaki.
Amen. Mm. Mm. Amen.
Wanadamu wasikusumbue. Tena wengine wanaoondoka ndio wale nyoka tuliokuambia, moto ukizidi nyoka huwa wanafanya nini?
Mm.
Wanaondoka.
Wanaondoka. Mm.
Sisi kwenye session ya moto teketeza tumepoteza watu wangapi?
Wengi.
Uncounted.
Mm.
Mpaka tukaanza kuogopa kupotezana wenyewe sasa.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye hii miezi 6 ya kwanza watu wengi sana wataondoka kwenye maisha ya watu, kina Naamani.
Mm. Mm.
Wote wanaokuzuia kwenye kibali chako wanaenda.
Mm. Amen. Amen.
Hii miezi 6 yote nitakaposimama Jumapili kuelezea kuhusu msimu mpya na utaratibu mpya, watu watanielewa sana.
Mm. Amen.
Lakini kitu kingine ambacho ukiacha watu wanaokukimbia, shughulikia tabia za mwilini, zitakumaliza haraka.
Mm. Amen.
Kubishana,
Mm.
customer service mbaya, hasira zilizopitiliza,
Mm. Mm.
uzinzi. Ndugu yangu, ukimuona mwanaume unaenda naye, baada pale unatafuta namba yake, unajifanya unampa unabii, unakimbia na wachumba za watu, unaanza kuwaomba hela.
Mm. Mm.
Unakumbuka si Mungu alipokuwa anatusisitizia kuhusu character, mpaka ikafikia sehemu ukasema dada, mimi nimechoka.
Mm. Mm.
Kila ukiomba acha hichi, acha kile, acha hichi, acha kile.
Mhm.
Hivyo vitu unavyoacha na acha hadi lini? Kwa sababu haujui mwendo wako.
Mm. Mm.
Mungu akamwambia Eliya, kula chakula hichi ushibe. Mwendo wako bado ni nini?
Mm.
Mrefu.
Mrefu. Mm. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Una maono, unataka kuona Mungu anakusaidia kwenye maono.
Amen.
Tumejifunza hili somo Jumapili.
Mm.
Utajiri na tabia za mwilini haviendani.
Haviendani. Mm.
Tena kuna staili nyingi tu. Inawezekana hela inakuja lakini pia huioni.
Mm.
Kwa sababu una tabia ya ulevi, una tabia ya ulafi, una overeat.
Mm. Mm. Mm.
Unanunua vitu vingine hata hauvifanyi nini, hauvili. Ile ni tabia ya ulafi.
Mm.
You are overspending. Unaingia dukani unafanya shopping ya milioni 1 na milioni 1 na laki moja, huna hela, unategemewa na watu. Hizo ni tabia za nini? Za mwilini. Wewe ni mchawi.
Mm.
Unapenda shirki balaa.
Mm.
Yaani hapa tu mimi kuniloga umeshindwa, lakini unatamani kweli. Alafu tena sasa watu wa hivi kama ameokoka, mlogo wake sio anawaza mabaya. Sasa hapa nataka nikamlogee mama pale.
Mm.
Watu wanajaa mpaka kule barabarani.
Mm.
Mimi nilikwambia kwamba watu wameshindwa kujaa. Kila kitu kinaenda na pace.
Mm.
Tunapita kwenye ngazi, unaelewa?
Mm.
Tunakuwa kwenye ngazi, tunakuwa kwa stages. Unajua hata mtu ambaye leo unamuona na duka la milioni 100, baada ya miaka 5 akiwa na duka hilo amedumaa.
Mm.
Unaelewa? Pima ukuaji wako kutokana na mahali unapotaka kwenda na maelekezo ambayo Mungu amekupa. Kwa hiyo kila mtu unayenisikiliza, jitahidi, kwa sababu ukiwa na hasira utatukana waumini.
Mm. Mm.
Waumini wanakwaza, utatukana wateja.
Mm.
Wateja wanakwaza, utamtukana bosi wako. Bosi anakwaza, lakini ukiwa uko very calm, hautafanya maamuzi mabaya kwa haraka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu mwenye hicho hakikisha unafanya hivyo.
Amen.
Lakini kitu kingine ambacho watu lazima wakijue cha mwisho kabla sijaingia kwenye pointi inayofuata, kuna watu watakaokuja kukupeleleza.
Mm.
Hawa watu wanaoanzisha mahusiano na wewe ukiwa una maono, wachunguze.
Mm.
Neno la Mungu linasema na wengine walitumwa kwa ajili ya kupeleleza uhuru wetu katika Kristo.
Mm.
Sio kila mtu anayekuja anakuja ili akae na wewe vizuri.
Mm.
Unajua dada, nilijifunza kitu kimoja kwenye mambo mengi. Kati ya kitu cha kwanza ambacho kinaweza kumuua mtu na kumtoa kwenye vision ni mahusiano. Ni ndoa. Msichana umesimama vizuri na Mungu, anakuja boyfriend anavuta shisha. Wewe unamjua huyo kaka ni nani? Unamjua ametumwa na nani? Don't assume you know people. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikuta sisi tuna dissect ndugu zetu, utakimbia. Nimekutajia wanaitwa nini? Ndugu. Sio mtu baki. Yaani wewe huyo mtu baki ndo anasubiri kwanza. Tutakufuatilia wewe tukujue, kwa sababu tumeona madhara ya kupitisha watu waliokuja kupeleleza uhuru tulionao katika Kristo. Mimi maisha yangu haishi kwenye altar. Mimi ni mama. Mimi ni mke wa mtu. Mimi ni mshangazi wa mtu. Mimi ni mamdogo wa mtu. Kuna namna na behave nyumbani, kuna namna na behave barabarani, kuna namna na behave kwenye ibada. Lakini vyote kwa pamoja vinatakiwa vimbebe nani? Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu akinikosea kwenye madhabahu siwezi kumchapa kwa sababu yule sio mwanangu wa kumzaa. Lakini mtu akinikosea nyumbani, there's a point I want to make. Mwanangu kama McReynolds nitamfinya sikio. Lakini huyu mtu anayekuja kunipeleleza mimi uhuru wangu katika Kristo hajaja kwa sababu anataka nimuonye. Amekuja ili ayaone makosa na ayaseme makosa. Amekuja ili awaambie watu vitu ambavyo sio sawa. Kwa mfano, unajua on Sunday kuna kitu nitaka kusema, lakini Roho Mtakatifu akaniambia ninyamaze. Kuna watu ambao wengine wanashindwa kutofautisha tabia za kawaida za mwanadamu na tabia za minister. Nimesema tabia za nini? Za kawaida. Kwamba minister huwa anakula, mtumishi wa Mungu naye huwa anakula chakula na anaweza akala wali maharage akaomba aongeze. Mtu aliyekuja kukupeleleza akipeleka habari nje hata sema huwa unakula afu unaongeza. Atasema mtumishi ni mlafi sana. Anakula sahani ngapi? Mbili. Anakunywa soda ngapi? Mbili. Hata sema soda ya kwanza leo mimina ilivunjika, unaelewa? Mtu anayekupeleleza unamjuaje? Anaenda kuongezea maneno juu ya alichokiona kwako na hakiko sawa.
Amen.
Unasikia ninachosema? Kwa mfano, mtu amekuja nyumbani, amekuta mimi labda nimevaa nguo fupi. Mimi ni mke wa mtu, niko nyumbani kwangu. Akitoka nje anaenda kusema habari tofauti. Mtumishi mnamuonaga anavaa ile madude ya kuburuza mpaka chini. Muhuni balaa. Nimemuona kwa macho yangu akiwa amevaa hot panty na akiwa anainama inama mbele zangu. Mimi utajiteteaje hayo maneno yote? Unaelewa ninachosema? Kuna tabia za kawaida za mtu na kuna tabia za mwilini, tabia za kipepo, tabia za mashetani. Sasa maturity ndio inawasaidiaga watu kujua kwamba hii ni tabia ya nini ya kawaida, hii ni nini, ni weakness. Sasa mtu anayekuja kukupeleleza haji kukupeleleza ili wewe umuone ya kwamba anakutendea mema. Kwanza unajuaje amekuja kupeleleza? Ana haraka. Yaani anataka mahusiano yenu yafike ndani ya wiki kwenye sehemu ambayo sio ya kawaida. Baby mambo, baby vipi, unaendeleaje? Mama yako yuko Dodoma, nipeleke kwa mamako, nipeleke kwa nani, fanya hivi, fanya hivi. Ana haraka na matukio. Usiwe na uhakika kila mwenye haraka ameletwa na Mungu. Sisi tumewaona hawa watu. Kuna watu ambao walikuja wakatufungulia, tukawafungulia mlango. Unanielewa dada? Wakaingia ndani, walitupeleleza kabla hawajatunyonga, tukawashtukia tukawatoa wao. Lakini matukio yao yalikuwa ni yapi? Yalikuwa yanaonyesha anajali. Yalikuwa yanaonyesha anakupenda. Yalikuwa yanaonyesha anakuheshimu. Na unajua siku moja dada, you had a certain dream. Kwenye hiyo ndoto ukaota kuna mtu amekuibia hela zako. Na kwenye hizo hela alizoiba ukasema alikuwa ameenda benki ametoa hela afu baadaye akatoka akawa ana spend hizo hela na marafiki zake. Ukaniambia swali moja, dada, sina shida ya kuibiwa.
Hela zangu.
Shida yako ilikuwa ni nini?
Password.
Kapewa na nani? Mtu anayekuja kukupeleleza, naomba unisikilize kwa makini, atashughulika na kujua your innermost secrets. Ili akikubonda na pigo moja, akubonde nalo usimsahau. Kwa sababu bila hiyo password hawezi kufanyaje kukubonda. Unamkumbuka Delila na Samson? Delila alikuwa anampa penzi Sam hajawahi kupewa. Kumbuka Sam alikuwa muuni dada. Kuna sehemu alienda kalala na mwanamke wa mtu, alivyoona kuja kuchoma moto yule bwana hata kumtoa yule bibi ndani ya chumba kumtoa. Yule bibi aliungua na nyumba yake. Akahama akaondoka, akaenda sehemu nyingine akalala na mwanamke mwingine tena huko akaenda akamuoa huyo mwanamke, baadaye akawa hamtaki akamuacha, akaruka akaenda kwa nani? Delila. Mziki ulikuwepo pale. Delila alikuwa anamsoma every day. Anapenda nini? Anataka nini? Anamwangalia. Kama monitoring spirit, unapewa kile unachokitaka. Utajuaje ni cha Mungu au umekuja kupelelezwa? Nguvu zako zinaanza kuisha.
Ghafla ulikuwa unawahi asubuhi kazini, unashindwa kufanyaje? Kuwahi.
Mm.
Ghafla ulikuwa unawahi kwenda kwenye ibada, unashindwa kufanya nini? Kuwahi.
Mm.
Ghafla huwezi kumkemea yule mtu tena.
Mm.
Yaani hata kikosea kosa kubwa, uwezo wako unaujua wewe wa kukemea mtu, yule mtu kumkemea huwezi.
Mm.
Mpaka unasema mimi ambavyo nilikuwa kama jandaheka, leo unamwambia Bwana acha, usirudie.
Mm. Mm.
Sasa mpaka watu wengine wa pembeni wasipojua kuna shida na kuna sehemu kuna mtu anapeleleza uhuru wako katika Kristo, tatizo linaanzia hapo.
Mm.
Na watu wanaokuja kukupeleleza, unasikia anachosema dada, lazima wampige kwanza yule mtu ambaye anaonekana atawazuia wasipeleleze.
Mm.
Ngoja nikupe mfano. Unajua mama, kuna hichi kichekesho waga kinasema, labda msichana kama wewe. Tena umenichekesha, nimekumbuka the dream you had yesterday.
Mm.
Una wewe kama wewe, alafu kuna Krista.
Mm.
Labda mnakaa na mimi.
Mm.
Wewe unaniaga unaenda kwa boyfriend wako. Mimi namwambia Kili, Kili, nenda mwambia dada akuogeshe mwende naye.
Mm.
Kwa hiyo Kili anakuja anakwambia dada, mama amesema uniogeshe twende wote.
Uniogeshe, twende wote. Mm.
Kwa nini wasichana wengi waga wapendi? Kwa sababu yule mtu ataenda kupeleleza.
Mm. Mm. Atarudisha maneno kwa mama.
Atarudisha maneno. Tena wala umtumi.
Mm.
Ila atakwambia mama, tumeenda dada kapelekwa bichi, tulivyofika pale bichi huyo mwanaume akaja akawa anamsogelea mdomo.
Mm. Mm.
Dada akaniambia mimi angalia nyuma. Basi mimi mama sikuangalia nyuma, nikaangalia mbele, nikasikia ng'aa.
Mm. Mm.
Ndio ulichoenda kukifanya. Wewe si umeniambia unaenda kwenye fellowship.
Mm.
Sasa nini kinatokea next time? Utamwambia hivi, mpenzi, kuna nguchiro hapa, lazima abaki nyumbani.
Mm.
Kwa tutafute namna yote haka katoto kabaki nini?
Nyumbani.
Nyumbani.
Mm.
Mtu anayekuja kukupeleleza atamkata yule mtu ambaye anaonekana anakuzuia kumpeleleza.
Mm. Mm.
Anaanza hapo.
Mm.
Atavunja ile cycle ya watu ambao unaomba nao.
Mm.
Atavunja ile cycle ya watu ambao wanakulinda.
Mm.
Ili akiingia ndani asiwepo mtu mwingine wa kumzuia njiani.
Mm.
Nina maana gani? Kwenye maono ulionayo, kwenye biashara ambayo unaifanya, mtu anapokuja kupeleleza ajue unatengenezaje hizo keki, unapikaje huo ubwabwa.
Mm. Mm.
Cha kwanza atamtongoza msichana wa kazi.
Mm. Mm.
Au atamtuma kijana aje amtongoze nani?
Mm.
Msichana wa kazi.
Mm.
Ili ule muda ambao yeye na mshikaji wake wanakuja, yeye mnaanza kufanya mchezo kwamba sasa basi wewe nenda kaongea na jamaa, alafu ngoja mimi nikae nimsaidie mama kazi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kijana mpya anaanza kukusaidia wewe kazi, msichana wako wa kazi yuko nyuma kule.
Mm.
Haelewi. Akija kurudi mmeshaibiwa mchele kilo 100, mmeshaibiwa nyama, mmeshaibiwa amira, haelewi saa ngapi yule mtu aliondoka.
Mm. Mm.
Lakini cha kwanza nini kilitokea? Ataanza kuwakata wale watu.
Mm.
Na unajua dada, so many years ago, sio kwa nini naelezea sana hii point. So many years ago Mungu alitufundisha kwa habari ya namna ambavyo kondoo anatembea, wanatembea kwa makundi.
Mm. Mm. Mm.
Kondoo hana nguvu akiwa peke yake.
Peke yake. Mm.
Tofauti na mbuzi.
Mm.
Kondoo yoyote anatembea kwa kundi. Mtu ambaye mwanzoni Mungu anataka mpeleke mbali, atakuzungushia watu, atakuzungushia walinzi.
Mm. Mm.
Lakini ili upigwe lazima wale walinzi watolewe kwanza.
Mm.
Au kama sio walinzi watolewe, wawe distracted.
Mm.
Yaani ngoja nitoe mfano. Kwa mfano tuko mimi na wewe, mtu anataka aje aniue mimi, anaanza kukutoa wewe out usiku.
Mm.
Siku ya kwanza unarudi salama, siku ya pili unarudi salama, siku ya tatu tunaona ni kitu cha nini?
Mm. Cha kawaida.
Cha kawaida. Kwamba si anatolewa tu out anaenda. Siku ya nne wakati umetoka majambazi anaingia kwangu.
Mm.
Muda unaokuja wewe kurudi na boyfriend wako feki mpya huyo waliomtengeneza. Siku unaokuja kurudi unakuta mimi wameshaniua, nimekufa.
Mm.
Shida ilianzia wapi? Unapoona cycle yako inaanza kupata shida, shughulikia ile cycle. Hicho cha kwanza.
Mm.
Cha pili, unapoona mtu anakuja alafu wewe na yule mtu mnajijengea mazingira ya kuwa na ishara zenu za siri, hilo ni tatizo.
Mm.
Kwa sababu unajua dada, mimi ninapokaa na wewe nina extent ya kukwambia vitu vyangu.
Mm.
Umeelewa eh? Naweza nisikwambia 100% mimi ni mke wa mtu, siwezi kuanza kuambia show zangu na baba Maki au sijui nini au unaelewa eh?
Mm. Mm.
Kuna vitu mimi kama mama nina limits.
Mm.
Kuna vitu mimi kama dada nina limits.
Mm.
Lakini kuna vitu mimi kama rafiki sina limit.
Mm.
Kuna vitu nimekuzoesha.
Mm.
Kuna vitu unajua.
Mm.
Kuna vitu nitakuchekesha. Kuna message nitakwambia dada, hebu angalia tusome hizi message.
Mm. Mm.
Kuna meme nitakuonesha. Nina uhuru wa kukutafuta saa 8 usiku, nina uhuru wa kukutafuta saa 12 asubuhi.
Mm. Mm.
Kwenye maisha Mungu huwapa watu watu wa staili hiyo.
Mm.
Sasa unapogundua mtu uliyekuwa unamlinda, mnakaa naye, anaanza kuwa sensitive na vitu alivyonavyo.
Mm.
Kwa mfano, sisi sehemu nyingi sana tunaenda wote.
Mm.
Sehemu nisioenda nayo nimeenda na baba Maki.
Mm.
Unaona? Na utajua nimeenda naye.
Mm.
Lakini ghafla anaanza kukwambia, natangulia ofisini, njoo baadaye. Wewe una gari au huna Milebi? Unalo.
Ninalo.
Lakini wewe unalitumia? Hapana.
Hapana.
Kwa sababu tunaenda sehemu nini? Moja.
Moja. Mm.
Where would we use two cars?
Mm.
Tutachagua leo tutoke na gari namba 1, gari namba 4, gari namba 7, tutaamua sisi nini?
Wenye.
Wenye. Ghafla mimi sitaki kuongozana na wewe Mary.
Mm. Shoga yangu, kwa nini?
Utakuja tu baadaye. Mimi na haraka, kumbe kuna mahali nafanyaje?
Unaenda.
Napita.
Mm.
Unapoanza kuona vificho vificho vimeanza, kuna mtu anapigwa muda sio mrefu.
Mm. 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 Mm.
I hope ninachosema watu wananielewa.
Mm.
Ndio maana unapoanza kuona mumeo anaficha ficha simu, akati mwanzo alikuwa afanye nini?
Afiche.
Bora kama mwanzo alikuwa anaficha, yaani nyinyi mmeingia kwenye ndoa ameanza.
Mm.
Toka kwenye mahusiano unamjua mume wangu ana simu kwenye kwapa.
Mm.
Lakini kama alikuwa anaweka simu hapa, ghafla hataki.
Mm.
Kuna tatizo. Yaani kuna tatizo. Ghafla alikuwa ameweka password ya kawaida anabadilisha anaweka Face ID. Hapo kuna nini?
Tatizo.
Kuna tatizo.
Mm.
Sasa unapoona kitu kama kile, usiende kwenye conclusion ya nipende anitaki.
Mm.
Jiulize around you nini kipo.
Mm.
Kwa sababu that should be an alert. Au mtoto alikuwa anakuambia mambo yake, ghafla afanye nini?
Mm. Akwambie.
Akwambie.
Mm.
Mimi nakuuliza, Mele, uliniambia leo mnatoka dina na mkwe wangu, vipi salamu?
He, jamani, hamna cha kunisimulia.
Imekuwaje? Muda huo unaposema salamu unapitiza chumbani kwako.
Mm.
Yaani uko bize, kumbe umeshalalwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaogopa mimi nikikusogelea nitajua unanena. Kwa hiyo unakimbia. Asubuhi unawahi, unaondoka mapema, usiku unachelewa.
Mm.
Yaani unaanza kuwa na rutini ambazo sio za kawaida. Au ulikuwa ukai online.
Mm.
Wewe umezoea online, voda voda voda, ghafla uko online Tigo masaa yote hadi saa 6 usiku. Mbona huyu mtu hatumiagi hii namba sana?
Mm.
Kwa nini sasa hivi namkuta nini online? Pi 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 pi, red flag should be awake.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya zile red flag, kama mtu haambiliki usimsemeshe.
Mm.
Nenda kaombe.
Mm.
Wewe unanisikia mimi saa nyingine nakwambia dada, mdogo wangu kuna kitu sijakielewa na kinahusiana na maisha yako, lakini siwezi kufanya nini kukwambia, lakini niombee.
Mm. Mm. Mm.
Na unaniona nina huzuni, nina huzuni, labda ni maono niliyaona.
Mm.
Unaniambia na mbona kama unataka kuzimia, nakwambia siwezi kusema. Ni times ambapo naambia dada, nikisema nikwambie hili jambo sasa hivi kabla hujapanda ibadani, you are finished.
Mm. Mm.
Hebu jikaze, panda kwenye nini?
Ibada.
Ibada.
Mm.
Ukishuka tukiingia ofisini, habari nakupa.
Mm. Mm.
Na unapokuja kuniambia ule muda nilioshuka, nguvu zimeshaniisha, nimechanganyikiwa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nawaza ungenipa haya maneno kabla sijafanya nini, sijapanda.
Mm. Mm.
Na tukaanza kujifunza. Nataka watu wengine waelewe, wenyewe ukiwa unakaribia kwenye jambo lako kubwa, kwenye vision ulionayo, shetani lazima akuletee burst out.
Mm. Mm. Mm.
Yaani akuletee maneno au vitendo ambavyo wewe utashindwa kufanya ile jambo.
Mm.
Ngoja niwaambie watu, hakuna kipindi tulikuwa na wakati mgumu kama ile siku napanda kwenye mkesha.
Mm. Mm. Mm.
Unakumbuka ambapo tulikuwa tunapita kwenye kikaango kimoja cha moto sana?
Mm. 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 Nakumbuka mama.
Yaani tulikuwa na maumivu.
Mm.
Mioyo ilikuwa ina bleed damu.
Mm.
Mazingira yalikuwa ni hovyo, lakini tukasema hata tungekuwa tumekatwa mikono, maumivu yetu hayatasababisha agizo la Mungu lisifanyike.
Mm. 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 Amen.
Hizo ndo kunaitwa kulipa nini? Gharama.
Gharama. Mm.
Lakini ungeniuliza mimi nilikuwa nataka nikae chini pale.
Mm. Mm. Mm.
Nilie, nilie, nimalize nikupe wewe leso.
Mm. Mm.
Ulie, ulie, tumalize tupigane na watesi.
Mm. Mm.
Tuwapige, tuwapige, tumalize tukanywe kahawa, tuseme dada happy new year, tugengeshe tuondoke. Lakini tuliondoka pale saa ngapi? Saa 2 asubuhi.
Mm.
Nini najaribu kukwambia? Watu wanaokuja kupeleleza uhuru wako watakumaliza usipojua namna kukaa nao.
Mm.
Ukianza kuona hizo hali na hazikuwepo kabla, jichunguze. Kuna mtu nasikia ana swali moyoni kwamba mama, mimi sina watu ambao nashaga nao vitu.
Mm. Mm. Mm.
Unaanza kumkimbia Mungu.
Mm. Mm.
Unaanza kumkimbia nani? Mungu.
Mungu. Mm.
Ulikuwa unapendana naye, unamshukuru, ghafla unaacha kushukuru, uko kwenye simu au uko na huyo mtu.
Mm. Mm.
Alafu mnaenda kwa spidi.
Mm.
Yaani ghafla kashajua kwenu mko wangapi.
Mm.
Ghafla kashajua unalala kwenye kitanda gani.
Mm.
Ghafla ameshajua. Yaani amejua. Kama ni mapenzi basi imeshaingia kwenye spidi. Hapo inawezekana na kukulala kashafanyaje?
Mm.
Kashakulala. Yaani kuna kuwa na spidi. Yaani mwezi hauishi. Kwa nini shetani anafanya haraka? Kwa sababu haji ila aibe, achinje na kuharibu.
Mm. Na kuharibu. Mm.
Kwa hiyo ana spidi mno kwa sababu akishtukiwa tukapigwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo angalia sana hivi vitu.
Mm. Mm.
Angalia mno, kwa sababu usije kuwa unaibiwa, usije kuwa unachinjwa au unaharibiwa.
Mm. Mm. Mm.
Tunachokwambia sisi tumefanya nini? Tumekipitia, tumekiona, tunaelewa effect ya haya mambo.
Mm. Amen. Amen. Mm.
Tunaelewa kwenye huduma, kwenye biashara, kwenye chochote. Hawa watu wapo ambao watakuja, mtamkaribisha kwa upendo, mtamtreat kama ndugu yenu.
Mm. Mm.
Kumbe yeye sio ndugu yenu, yeye ana mission.
Mm. Mm.
Anaanza kuleta maneno huku, analeta maneno huku.
Mm. Mm.
Anamwambia maneno dada Melebi kinyume na mimi, ananiambia mimi maneno kinyume na dada Melebi.
Mm.
Tukiangaliana hivi kama hatuongei, basi ndio kila mtu anamwona mwenzie muongo.
Mm.
Unaona yeye mama anavyosema wala hata hakupendi.
Mm.
Unamchukiza sana. Anatoka kule anakuja kwangu. Melebi alisema kabisa pale ya kuongea vizuri kwenye maiki kwa sababu wewe ulimuuzi.
Mm.
Hampendani. Sasa changamoto ambayo watu hawajuagi sisi hata useme maneno mawili tofauti, kunakuwa na kikao.
Mm. Mm.
Kwamba haya Mele ukaenda kunsengenyua kwa yule mtu.
Mm.
Mimi
Mm.
nimekusengenyua dada, mimi nashindwa kuja kukwambia mdomoni. Na mimi naona niambia dada, mbona mwenyewe nimekusikia mambo unayofanya?
Mm. Mm.
Mbona mwenyewe nimeambiwa unamwambia yule mtu mimi chizi tu, sina akili tu. Mimi sasa tukishajua kwamba katikati kuna nyoka hapa, huyu nyoka atachunwa ngozi yake, atakatwa vipande, atabanikwa.
Mm. Kuna nyoka. Mm. Mm. Mm.
Kama una watu Mungu aliyokuzungushia, don't betray those people kwa watu wapya walioingia.
Mm. Mm.
Jipe muda na watu wapya.
Mm.
Chunguza mfumo wa ndoto unazoota walipoingia watu wapya.
Mm.
Chunguza overflow ya pesa yako walipoingia watu wapya.
Amen.
Maono yoyote yana watu wa staili hii wapo wanaotumwa kuchunguza.
Mm. Mm.
Unajua hata kama sisi ukija kwenye huduma tukiwa na wasiwasi na wewe, haina maana tutakuchunguza.
Mm.
Tutakuchunguza. Kwa nini wewe sasa usinichunguze mimi?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunapoongea dada kwa habari ya kila kitu, tunapoongea dada kwa habari ya mambo mengi ambayo Mungu ametupitisha, vitu vyote hivi ukivichunguza vina utaratibu wa zamani na utaratibu mpya.
Mm. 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 Mm.
Utaratibu wa zamani unasema ignore wanaokuja kupeleleza. Utaratibu mpya unakwambia usifanye hivyo. Hii ni Januari 2024.
Mm.
Usikubali. Ukiona unaona mtu anafanya hichi, usikubali. Ukiona mtu anaficha ficha vitu vyake, usikubali.
Mm.
Tena kama unamjua mfunue, unaficha nini?
Mm.
Wewe unaficha nini hapa? Unamwangalia. Kumbe umevaa brazia chafu ndio maana unaficha. Unajua tabia za watoto, kama anakosa anakimbia au ameiba kitu nyumbani, anakimbia kwenda shule, wai lile begi uchunguze.
Mm. Mm. Mm.
Sasa utaratibu mpya ni huu. Haya mambo yote niliyokushirikisha leo ni mambo ambayo natamani kuona unamuona Mungu akikusaidia.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma kwenye neno, tutaingia kwenye kipengele cha neno kidogo sana.
Mm.
Nilikuwa nataka nielezee hivi vitu kama personal experience, lakini na kwenye Biblia vinasemaje.
Mm. Mm.
Unamuona kati ya mtu ambaye alibadilisha utaratibu wake alikuwa ni Hana.
Mm.
Tumejifunza hili jambo kwenye kilio cha Hana.
Mm.
Hana alichoka.
Mm.
Aliona kila anachofanya hakina faida.
Mm.
Lakini akasema lazima nitengeneze utaratibu nini mpya.
Mm.
Utaratibu mpya unapotaka kutengenezwa unakulazimu uingie kwenye gharama mpya.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia uwe na moyo wa kishujaa. Hilo swala la moyo wa kishujaa nitaelezea zaidi na nitaongelea scenario ya David.
Mm. Mm. Mm.
Daudi anapomwona Goliath anauliza mjinga gani huyo au Mfilisti gani huyo ambaye anatukana?
Mm.
Kakake anakuja kumwambia acha, nimekwambia maono yako watakupinga.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu atakayetaka kusoma hiyo story ataenda kusoma kwenye ile Samueli wa kwanza mlango wa 17.
Amen. Mm. Mm.
Lakini kuna mstari hapa ambao Jumapili inaitwa siku ni ibada maalum ya matamko ya kuingia kwenye msimu nini mpya.
Mm. Mm.
Kilichobadilisha msimu mzima wa Hana ilikuwa sio tu Hana kuomba, ilikuwa sio tu sadaka alizokuwa anatoa, neno alilolisema Eli.
Mm. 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 Amen.
Jumapili tunaingia kwenye msimu mpya kama huduma.
Mm.
Utaingia kwenye msimu mpya kama mtu ambaye tuko na wewe kwenye huduma, lakini utaingia kwenye msimu mpya wa kuona Mungu anapelekeshana na wewe kwenye maono kwa namna ya tofauti mno.
Mm. Mm.
Kumbuka ni siku ambayo tunajiweka wakfu.
Mm.
Kumbuka shukrani huwa inazaa. Ni ibada ambayo tutatoa shukrani zetu mbele za nani?
Mm.
Za Mungu.
Za Mungu. Amen.
Iwe una shukrani ya kawaida ya hela, iwe una shukrani ya kitu, iwe ni keki, iwe ni chochote ambacho Roho Mtakatifu atakuongoza kukifanya.
Mm. Mm.
Itakuwa ni segment maalum na tutakuwa na sehemu ya testimony. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamwona Hana anaonekana amelewa, anaonekana hajielewi, anaonekana ana uchungu moyoni kwa sababu ya utaratibu wa zamani ambao unasemaje hazai.
Mm.
Utaratibu wa zamani ambao unasemaje Penina lazima amtese.
Mm.
Utaratibu wa zamani ambao unasemaje lazima achanganyikiwe, aliye asipendane na mume wake.
Mm.
Sasa nataka unisomee First Samuel
Mm. Mm.
mlango wa kwanza mstari wa 16 hadi wa 17.
Mm. Amen. Neno la Mungu linasema hivi: usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba.
Ndipo Eli akajibu.
Mm.
Alafu akafanya nini?
Akasema.
Akasema.
Sio tu damu ya Yesu inafungua msimu mpya, sio tu sadaka, neno linalotoka kwenye madhabahu.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Kwa sababu huyu Eli alikuwa ni kuhani wa nini? Wa madhabahu.
Mm.
Eli ndo aligonga muhuri ya kwamba enenda kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba.
Mm. Mm. Mm.
Jumapili mchana nilikwambia tutakuwa na ile segment ya bonde la kukata maneno, tunaivuta hadi mwezi nini ujao.
Mm.
Nina neno Mungu amenipa la kukusababisha wewe upite kwenye msimu wako mpya salama.
Amen. Amen. Amen.
Unaelewa nachosema? Ni signature.
Mm.
Alimwambia akasema enenda kwa amani. Cha kwanza, baada ya Jumapili utakuwa na amani na maono uliopewa.
Mm. Amen.
Ukiona baada ya ibada hauna amani, hayo maono sio ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu. Mm.
Lakini cha pili anamwambia na Mungu wa Israel. Anamtaja Mungu aliyemuona, Mungu wa madhabahu ya Heart of Worship, Mungu wa hao, Mungu wa Mama Mocky, akujalie haja yako.
Mm. Mm.
Haja yako ni nini? Sio want, need.
Mm.
Unataka kitu gani?
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jumapili ni siku ambayo tunapoanza msimu mpya Mungu atajibu haja.
Mm.
Atajibu haja.
Mm.
Asubuhi kwenye one to one tunakuwa na session nzuri sana. Lakini baada ya hapo tuna hii series ya mwezi mzima ambayo inamalizika kwenye Jumapili hii. Watu wameona walivyojibiwa maombi 6.
Mm. Mm.
Umeona testimony ambazo watu wanatoa. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm.
Umeona namna ambavyo Mungu anawasaidia watu kwa kasi. Kuna watu mpaka sasa hivi wameandika maombi 6 mengine na Januari haijaishi.
Mm.
Sasa sisi sio watu wa kuclaim mambo, ni watu wa kufuata nini?
Mm.
Maelekezo.
Mm.
Jumapili hii kwenye session ya session maalum ile ambayo huwa inaanza saa 5, kushughulika na majira na nyakati ili muda wa kujibiwa ukifika visimame upande wako.
Mm. Mm. Amen.
Dada, kati ya blanda ambayo walokole wanayo, wanajua kuomba, hawajui kucheza na muda.
Mm. Mm.
Hawajui dalili za kujibiwa, kwa sababu dalili zote zimefungwa kwenye nyakati.
Mm. Mm. Mm.
Mtu anamwambia Mungu, nipe kazi, nipe kazi, nipe kazi. Muda ukifika anasogea mtu karibu na yeye pale, anakuwa anamuuliza unapenda kufanya nini?
Mm.
Unapenda huyu naye anafuatilia maisha yangu. Mama alisema wamekuja kupeleleza uhuru wetu katika Kristo. Sikiliza moyoni.
Mm.
Yule mtu amekuja kwa wakati uliofanyaje, uliotakiwa.
Mm.
Mungu anataka akusaidie, akuoneshe.
Mm.
Lakini sasa tutakapoenda kunyunyiza damu ya Yesu kwenye nyakati, ule muda Mungu akiona uelewi anaanza kukulazimisha mwenyewe.
Mm.
Unaanza kuota, unaanza kukosa amani moyoni, unaanza kupata shida kwa sababu lango la muda linakuambia.
Mm. Mm.
Au mwingine utaambiwa ombea asubuhi zako zote, mwingine utaambiwa ombea mchana wako wote, mwingine utaambiwa ombea jioni yako.
Mm.
Sio ibada ya kuikosa, kwa sababu kila mtu kwenye dunia ana timing yake.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana dada, wote hatufanani siku za kuzaliwa.
Mm.
Wakati ulipotimia Amoki akazaliwa.
Mm.
Wakati ulipotimiwa Amoki atakufa.
Mm.
Wakati ulipotimia Merebi akazaliwa.
Mm. Mm.
Wakati ulipotimia Simon akazaliwa.
Mm.
Kwa hiyo hauwezi ukaniambia nyakati zangu na majira yangu vinafanana.
Mm.
Generally wote tunapita kwenye mwaka wa kuridhiwa na kutembea na kibali kisichofanyaje?
Kisichozuilika.
Lakini kibali changu mimi kwenye mahusiano inawezekana hakizuiliki, lakini kwenye kazi nimezuiliwa.
Mm. Mm. Amen. Mm.
Unaelewa?
Mm. Mm.
Sasa majira na nyakati lazima vikusaidie ili ucheze navyo, ili ujue huu ni muda wangu wa kufanya hichi na huu ni muda wangu wa kufanya hichi.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Lakini ukiacha hiyo ibada ya kwanza ambayo tutakuwa nayo, tutakuwa na session nyingine ambayo tutajenga utaratibu mpya wa kimadhabahu.
Mm.
Ndio neno Eli aliloliongea, alitoa kwenye nini? Madhabahu.
Madhabahu.
Mungu ana neno amenipa kutoka kwenye altar.
Mm.
Tunapoingia kwenye huu msimu tutatembea naye kwa staili gani?
Amen.
Kuna mwanzo wa mwaka ambao ni general na kuna mwanzo wa mwaka kwenye huduma.
Mm. Mm.
Mungu amesema nini anafanya?
Mm.
Ametoa maelekezo gani?
Mm.
Amesema maneno gani?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi unavyotuona kwanza hata hapa ofisini kwenyewe hatupo.
Mm.
Yaani tuko mbali mno kwenye kumlingana nani?
Bwana.
Kumlingana Bwana.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka uwepo, kwa sababu tutakapotengeneza utaratibu mpya ndio utaanza kupitisha kibali kisichofanya nini?
Mm.
Kisichozuilika.
Mm. Amen.
Hii siku tutajiweka wakfu kwa ajili ya mwezi ujao.
Mm. Mm.
Watoto tutaweka wakfu, wamama wajawazito, vitu vyetu, wanafunzi na kila mtu.
Mm. Wanafunza. Mm. Mm.
Lakini kwenye hii ibada ninarudia tena, tutakuwa na shukrani ya pekee ambayo sio sadaka yako utakayoitoa kwenye wakati wako.
Mm. Mm.
Shukrani, ibada imekufanyia nini?
Mm.
Hizi ibada umemwona Mungu kwenye nini?
Mm.
Mungu asije kutuuliza lile swali la wengine 9 wameenda wapi?
Mm.
Mbona huyu mmoja ndo amerudi?
Mm.
Mahali popote ulipo, iwe ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania, usiogopeshwe na chochote kitakachokutokea Jumapili. Sijui hali ya hewa, sijui nini. Njoo kwenye ibada.
Mm.
Shukrani zetu pale waga zinaitwa shukrani inafanya nini?
Desire.
Izaayo.
Mm.
Hebu basi sawa, wewe hauna la kumshukuria Mungu. Mshukuru Mungu basi hata una sehemu ya kwenda Jumapili.
Mm. Amen.
Mshukuru Mungu hata kwa ajili ya mtumishi wako Amoki, kwa mtumishi wake Amoki.
Mm. Mm.
Mshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake Melebi. Basi mshukuru Mungu tu niko hai.
Mm. Mm.
Eh?
Mm.
Inawezekana uliniloga sana, lakini sasa ule mlogo haukunifikia. Basi sema basi we dada, mshukuru Mungu.
Mm. Amen.
Natamani watu wabebe sadaka zao za thamani mbele za Mungu.
Mm.
Tumwambie Mungu neno la shukrani.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tuna sehemu ya hiyo sadaka tumeelekezwa kupeleka kwa mtu pia nini mwingine ambaye amekuwa anatusimamia na kutuongoza.
Amen.
Kwa hiyo nataka nichukue nafasi hii kukwambia, una maono yoyote, una utaratibu wowote ulikuwa unafanya zamani kwenye hayo maono, acha.
Mm. Mm.
Jaribu kupita na hivi vitu ambavyo tumekuelekeza. Ni vitu vimetusaidia, ni vitu tumemwona Mungu anavifanya.
Mm. Mm.
Kwenye session ya leo nataka tumshukuru Mungu kwa ajili ya utaratibu mpya ambao unaanza usiku wa leo.
Amen. Amen.
Kuna watu ambao utaanza kuambiwa acha unavyovaa, utaanza kuambiwa acha unavyoongea, utaanza kuambiwa acha unavyotafuna.
Mm.
Chochote utakachoambiwa usikiignore.
Mm.
Mungu anajua unaenda wapi.
Wapi? Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anajua. Akikwambia acha kupenda pesa, acha.
Mm. Mm.
Kwa sababu kadri unavyozidi kupenda itakuletea nini? Matatizo. Mungu anajua. Huwezi ukakaa na wakuu dada uonekane you have love for money.
Mm.
Wanakukimbia.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tutaenda mbele za Mungu. Dada Melebi atatuongoza kwenye maombi ya shukrani.
Mm.
Tutamwambia Mungu neno la shukrani, lakini pia baada ya hapo tutakutamkia afya, tutakutamkia amani.
Mm. Mm. Amen.
Wengine utaanza kuongozwa kutuma sadaka zako leo, tuma.
Mm.
Mwingine utaongozwa kesho, tuma. Wengine tutaonana Jumapili kuanzia saa 3 asubuhi, basi tutaonana kuanzia muda huo.
Amen.
Karibu dada Melebi.
Twende basi mbele za Mungu tukaombe kama ambavyo mama ametuelekeza.
Yes.
Wewe mshukuru Mungu kwa ajili ya ibada, mshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makubwa ambayo amefanya. Lakini kuna mtu leo ni mara yako ya kwanza, basi unasikiliza hapa ukiwa na changamoto. Hebu mshukuru Mungu kwa sababu leo atakuhudumia.
Yes. Na amekukutanisha na hii madhabahu kwa sababu muujiza wako nini?
Amen. Upo.
Upo.
Amen. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anasikiliza sasa hivi ambaye hataacha kumshukuru Mungu.
Amen.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako.
Yes, Lord.
Asante kwa ajili ya matendo makubwa ambayo Mungu umetufanyia. Wengine tukiwa ndani ya miaka 4, wengine ni miaka 3, wengine ni miaka 2, na mwingine ni mwaka mmoja, na mwingine ni siku moja, kutokana alivyotufahamu.
Yes, Lord. Makadaba. Yakanamanda brede. Yes, Jehovah. Yes, Lord.
E Bwana, kuanzia huduma yako inaanza.
Yes.
Mungu tunakuja mbele zako tukiwa na neno la shukrani.
Yes. Manda kayaba.
Mungu tunasema asante.
Yes, Lord. Asante Bwana.
Asante e Bwana kwa wema uliotufanyia. Asante kwa dhambi ulizotusamee. Asante kwa namna ambavyo umetubadilisha.
Madabahande.
Asante kwa uchungu ambao umeondoa.
Yakabadaya. Yes, Lord.
Wengine umetuponya, wengine umetuinua, wengine umetupa tumaini, wengine umeondoa aibu, lakini zaidi ya yote umejijulisha kwetu ya kwamba wewe ni Mungu mwaminifu na unajibu maombi.
Yes. Umeondoa aibu. Yes. Ni Mungu mwaminifu. Yes, Lord.
Basi Baba tunakupongeza.
Amen.
Asante kwa wema na fadhili zako.
Ratamanda kabada.
Asante kwa ajili ya Yesu Kristo ambaye Mungu umemfunua mbele zetu.
Iyatamashede bahaya. Rendo bradika namande.
Asante kwa neema ya wokovu.
Yes, Lord.
Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
Yes, Jehovah Shama.
Mungu tunakushukuru, tunasema asante.
Yeko namande. Iyato Masaya.
Ikorobo shanda ya kataya, rebo shakataya, zendakaya kataya, horia masakataya mande, rikomanda kataraba sakataya, horia kamashaka masakataya, riko mashanda ya kataya, horia kamasakataya mande, riko mashakataya basataya, horia manda karamande, zetabasakataya mande, riko moshokopaya mande, riko mashakatara mande, eko robo bobo bobo bobo, robo bobo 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 baba, katika jina la Yesu.
Tunakubariki Bwana, tunakutukuza Bwana. Umesimama na sisi kwenye madhaifu yetu, haukutuacha. Kwenye makosa yetu ulituhudumia, kwenye njia zetu ulipita na sisi, kwenye mawasiwasi yetu Bwana ulitutetea. Umekuwa Mungu uliyetetemesha adui zetu. Umekuwa Mungu uliyesimama kuapprove wrong waliosema haiwezekani. Umekuwa ni Mungu uliyetupatia fedha. Umekuwa ni Mungu uliyetupatia afya. Nasi Mungu tunakurudishia sifa na heshima usiku wa leo. E Bwana, ulitupa neno lako kutoka kwenye Ufunuo 21 ya kwamba tazama maskani ya Mungu i pamoja na wanadamu.
Ikarabashataya zekoromande.
Nasi usiku wa leo e Bwana, tunajua ya kwamba kama maskani yako iko pamoja na sisi, uponyaji uko pamoja na sisi, mamlaka iko pamoja na sisi, kufunguliwa kuko pamoja na sisi.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Yale tumekuwa tukiyaona ukiyafanya kila wakati.
Amen. Mm.
Baba, ninatamka afya kwa kila anayeumwa.
Amen.
Ninatamka afya kwa kila anayeumwa. Baba, ninatamka msamaha kwa kila mwenye madeni.
Amen. Amen.
Ninatamka njia ya kutoka katika kwenye kila madeni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen. Mm.
Baba, ninatamka anayehitaji kazi umpe kazi, anayehitaji biashara umpe biashara, yule aliyekwama kwenye maono yake mpe nafasi tena.
Amen. Amen.
E Bwana, msaidie pale alipokwama, muelekeze pale alipokwama.
Amen. Mm. Mm.
Yeye ambaye aliona watu wakikataa akaogopa, mpe hatua nyingine yaanze.
Amen.
Yeye ambaye anashindwa kutoka kwenye comfort zone, mpe utaratibu.
Mm.
E Bwana, yana masaka dabaya.
Mm. Mm.
Ninatamka Mungu, kila ambaye anahitaji ujenzi umsaidie amalize.
Amen.
Kila anahitaji ku own a property, Mungu msaidie I own your property.
Amen.
Usiku wa leo kila mwenye huzuni, huzuni inakimbia inakuacha. Kila mwenye tatizo la kwenye kusmile, huo huzuni unaondoka na hiyo furaha inakuja usoni mwako.
Amen. Amen.
Baba, kila ambaye kwenye njia zake kuna maombolezo, naweka amani. Kila ambaye kwenye mji wake kuna ukiwa, naweka amani.
Amen. Amen.
Ninatangaza kuanzia sasa watatembea kwenye utaratibu mpya, utaratibu wa mapenzi yako, utaratibu wa kukujua wewe, utaratibu wa amani yako, utaratibu wa ufalme wako, utaratibu wa enzi yako.
Amen. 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 Amen.
Baba, yoyote anayekuja kwa ajili ya kupeleleza uhuru wao, tunamkata kwa damu ya Yesu.
Amen.
Na kama ameshaingia kwenye nyumba zao, tunamfunua kwa damu ya Yesu.
Amen. Amen.
Ukawape hekima ya namna ya kudili na watu wa staili hiyo, e Bwana. Na kila aliyenyoka tunarusha moto, na kila aliyenyoka tunarusha moto.
Amen. Mm. Amen.
Ukamuweke awe halisi, ule moto umchome na umuunguze, atoke kwenye maono yao, atoke kwenye utaratibu wao, atoke kwenye njia zao.
Amen. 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 Amen.
Baba, tunatamka watoto wako wataenda mbele daima.
Amen.
Wewe ambaye tumeona ukitukuza kila mwaka, tunatamka pia mwaka huu tunapoendelea kukua, e Bwana, watoto wako wakue pamoja na sisi, wakujue pamoja na sisi, wakutamani pamoja na sisi, wahakikishe wanakujua sana, e Bwana, wakutolee Mungu sawasawa na haja iliyoko kwako, wakutolee e Bwana sawasawa na haja iliyoko kwako.
Amen. Mm. Amen. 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 Mm.
Mungu, haja yako ni kuwahudumia wajane na yatima.
Mm.
Mungu, haja yako ni kuhakikisha ufalme unajengwa.
Mm.
Sadaka zao Mungu atakazozitoa za shukrani kuanzia leo mpaka siku ya Jumapili, na mwingine ambaye atakuja kuona wakati mwingine, Baba, in the mighty name of Jesus, zikakuzalie wewe matunda.
Mm.
In Jesus mighty name, amen.
Amen. Amen. Amen.
Basi naomba niruhusu kama kuna watu ambao wanataka kuokoka, utafuata sala hii.
Mm. Mm.
Kuokoka sio dini mpya, ni kumpa Kristo maisha yako. Kwa hiyo nataka nikupe nafasi muda huu.
Amen.
Basi kama una jambo la kufanya la msingi, jambo hilo la kufanya la msingi ni kumpa Kristo maisha yako. Unajua umerudi nyuma, kuna vitu haviko sawa, basi naomba nikupe nafasi. Utafuata ya maneno unayoyasema na Yesu atakuwa ameingia kwenye moyo wako.
Amen.
Sema, Bwana Yesu, asante kwa kunipenda.
Bwana Yesu, asante kwa kunipenda.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia sasa mimi niwe wako na wewe uwe wangu.
Kuanzia sasa mimi niwe wako na wewe wangu.
Kwa jina la Yesu, amen.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Kabla sijakupa nafasi dada ya kuongea neno lolote, nataka niwasisitize watu kuhusiana na ibada.
Mm.
Kama hujaandika maombi sita, njoo uandike maombi yako.
Amen.
Maombi, kwa nini tunaandika sana? Kwa sababu ni legal evidence mbele za Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia usikose session ya saa 5 mpaka saa 7.
Amen.
Tena fika mapema, kwa sababu nitasimama mapema, hiyo session inaweza ikaanza nini?
Mm.
Ikaanza mapema.
Mm.
Mungu ahakikishe ya kwamba anakupa knowledge ya kutembea na majira na nyakati.
Mm. Mm. Amen.
Kuna watu ambao sasa hivi ndio unaona wakuu wanakupapatikia. Acha ujinga wewe.
Mm. Mm.
Grabu mkuu ambaye hajaoa olewa naye.
Mm.
Usiseme mimi bodi kinanda. Utafika miaka 35 hamna nyuki wala nzi.
Amen.
Unafuatwa na harufu ya choo.
Mm.
Unaelewa ninachosema?
Mm.
Watu wanakosea sana majira na nyakati. Na ukiona kuna vijana wengine wa aina fulani ambao ni decent wanakufuata hawana hela, jua future zao zimenoga.
Mm. Mm.
Sasa majira na nyakati vitakufunulia hayo mambo.
Mm.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Tunajuaje Christmas imefika?
Mm.
Kuna miti ile ya Christmas huwa inatoa maua.
Mm.
Kwa nini inaitwa miti ya Christmas? Kwa sababu majira yake na nyakati zake vinatokea wakati wa Christmas.
Mm.
Kwa hiyo ukishaanza kuona yale maua, hata kama una kalenda, unajua muda wa Christmas umefanyaje?
Mm. Umefika.
Niongee na wadada. Uwaga saa nyingine hujui unaanza lini period, lakini muda unakwambia kwa sababu unaziona nini?
Mm. Mm.
Dalili.
Dalili. Mm. Amen.
Na kila mtu huwa na dalili zake.
Zake. Mm.
Sasa kuna watu hawajui hata dalili zao za muda wao umewadia ni zipi.
Mm.
Jumapili tuonane.
Amen.
Jumapili nitapita kwenye neno.
Amen.
Tutakuwa na muda wa kuomba.
Amen.
Lakini wote ninawasihi kwa umoja wenu. Hebu mpe Mungu Jumapili.
Mm.
Mchana natamani tuwe na neno la shukrani.
Amen.
Kila mtu awe na neno la nini? La shukrani.
La shukrani.
Na umwambie Mungu haja ulionayo.
Amen.
Ule ulikuwa ni mwaka wa kwanza wa kawaida wa kila mtu. Huu ni mwaka wetu wa kwanza wa nini?
Mm.
Wa huduma.
Mm.
Tutaandika maombi yote juu yataandikwa mwaka wa kwanza wa nini? Wa huduma.
Mm.
Andika haja zako na mimi nitasema enenda kwa amani. Mungu akupe haja ulizofanyeje? Ulizomuomba.
Amen.
Nitakuweka wakfu kwa sababu pia kuna grace ambayo itakuwepo hapo.
Mm.
Nimekwambia tuna miezi 6 kutembea kwenye kibali kisichofanya nini?
Zuilika.
Kisichozuilika.
Mm.
Kwa nini usitumie hiyo opportunity tena?
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumwambia Mungu ile siku yote, yani kuanzia leo, kesho na kesho kutwa, msimu mpya umeshaanza.
Mm. Mm.
Tumia hiyo nafasi vizuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mama, naomba utuombee na sadaka.
Amen.
Amen. Basi wale ambao wanataka kutoa sadaka zao za shukrani kuanzia leo na wengine kesho na wengine kama Mungu atakavyoongoza, naomba niseme neno. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako na asante kwa ajili ya sadaka zao. Mungu, ninatamka ya kwamba umezibariki na ninapata uhakika huo wapi?
Amen.
Kwa sababu ulisema tukija kwako tusije mikono mitupu, na watoto wako wameshika sadaka zao, nami ninaamini walichokishika ni kile umekikusudia. Mungu, basi ukawatakabali, ukawaridhie na ukawape kibali kisichozuilika kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen, amen. Basi utatuma sadaka yako kwenye namba 0717 047 067, 0717 047 067, na wewe uliokoka utatuma jina lako kwenye namba 0716 052202, 0716 052202. Lakini kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza hujawahi kufika kwenye madhabahu yetu ya hapa Heart of Worship kituo kipya, basi utapiga simu kwenye hizo namba. Lakini pia kama unapiga unaona hatupokei, tunakuwa tunaendelea na maombi au kuna vitu tunafanya, usiache kututumia SMS. Tuma ujumbe, naomba unielekeze mahali pa kufika, huwa tunawajibu haraka au tunakupigia simu kwa ajili ya kukuelekeza. Basi utapiga kwenye namba 0717 047 067 au 0716 052202. Tutakuelekeza namna ya kufika na utaweza kuja na tutaweza kuabudu na kumtumikia Mungu pamoja. Basi nikukaribishe sawasawa na mtumishi wa Mungu Minister Mocky alivyosema, usiache kufika kwenye ibada, usiache kuja kuona namna ambavyo Mungu atatusaidia ili tuweze kupata kibali kisichozuilika. Karibu sana na tutafurahi kukuona. Amen.